Nanili mheshimiwa yuko njiani, alafu anatakiwa akifika tu anakaa, akikaa anamaliza anaenda airport. Umeelewa? Kwa hiyo isichukue muda mrefu.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Star TV? Ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa. Mimi ni mzima, ninamshukuru Mungu. Na siku ya leo tukiwa tumeanza siku yetu pendwa kabisa, siku ya Jumatatu, ambapo tunakuwa tunakimbizana na yale majukumu yote ya wiki nzima. Na naamini kwamba weekend yako imekuwa ni weekend njema na weekend ya baraka, ambapo tumeitumia kwenda misikitini, lakini wengine tumeenda makanisani ili kuweza kumtaka Mungu na nguvu zake. Hivyo basi karibu kwenye kipindi kizuri cha Mama 255 ambacho tunakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, tukiwa tumekubebea madini mengi kuhusiana na malezi, vijana, wazee, watoto na mambo yote ambayo yanaendelea katika jamii yetu. Lakini pia bila kusahau kwamba kipengele kingine ambacho tuko nacho ni kipengele cha kitaa na kipengele cha mada kuu. Na kwa upande wa kitaa tunaenda hatua kwa hatua, mguu kwa mguu katika mitaa ili kuweza kujua ni yapi ambayo ninyi watazamaji wetu ambao mnayafikiria na ambayo mnayawaza, ili sisi hapa tuweze kuwaletea suluhisho. Na kwa upande wa mada kuu tunakuwa nayo mada hapa na tunakuwa naye mbobezi ama wataalamu wa mada hiyo, ambapo wanaichakata vyema kabisa na kuweza kutuelezea kwa umakinivu kabisa tunaweza kuelewa, lakini pia hata wewe pia unaweza kuchukua madini. Ndani ya kipindi hiki siko peke yangu, kama kawa kama dawa, nipo na watangazaji wawili wenzangu ambao nawapa nafasi waweze kujitambulisha, alafu kisha tuweze kuendelea. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venant, usitoke kando ya televisheni yako. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Flora Herman. Karibu katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Mama 255 kinachokujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, mada zikiwa ni nyingi tofauti tofauti kwa ajili ya kukuelimisha na kukuburudisha wewe mtazamaji wetu na kukuletea vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza kukusaidia kwenda mbele na kujifunza vitu vingine. Na wewe pia unaweza kutuma ujumbe wako kushirikiana na sisi kwenye kipindi hichi chetu pendwa ili tuweze kwenda sambamba. Karibu.
Sawa, asante.
Karibu.
Asante sana. Na mimi kwa majina naitwa Jane Julius au unaweza ukaniita MC Jane Wine. Tuko pamoja kwenye kipindi cha Mama 255 kama kawaida. Leo ni Jumatatu. Hakuna cha blue nini Monday wala cha nini.
Blue Monday.
Sisi tumemaliza zetu huko, tunayo tunaenda nayo, ndio tumeanza Jumatatu hivyo. Naam Jackie.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Okay, wow, safi sana. Okay, na mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tunavyo vipengele viwili ama segment mbili kwa kinge. Segment ya kwanza ni segment ya kitaa, lakini pia na kipengele cha pili ni kipengele cha mada kuu, ambapo hata wewe mtazamaji ambaye uko nyumbani umetenga muda wako kabisa maridhawa kuweza kutazama kipindi hiki, unayo nafasi ya kuweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kufuatia nambari ya simu ama daraja pekee ambayo inapita hapo chini ya televisheni yako. Hivyo basi chukua simu yako, kama hauna dakika au una SMS, unaweza ukaenda kwa Mangi pale ukanunua, afu mwisho wa siku ili tuweze kupatana kabisa kwa usawa na tuweze kwenda sambamba. Na katika kitaa leo tuna mambo mengi sana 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 ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Na kabla ya kuendelea mbele, labda ni kutaarifu kidogo kwa wale ambao walikuwa haufahamu, lakini tunafahamu kama Watanzania kwamba tunajua kwamba sasa hivi Marekani imesitisha misaada kwa huku Tanzania.
Ndio.
Umeona?
Nchi baadhi za Afrika.
Na yes, nchi 100 inasadikika kwamba misaada ile yote imekuwa tunaipokea sisi kama Tanzania kutoka kule Marekani kwa sasa hivi imeweza kusitisha.
Ndio.
Na nilikuwa hapo najaribu kupitia hotuba ya Donald Trump ili kuweza kujua ni kwa nini. Unaona, kwa sababu kila kitu kinatokea kwa sababu.
Kwa sababu
Yes. Nikajaribu kusikiliza, aliongea pointi nyingi ambazo ni nzuri, akasema kwamba Tanzania tumebarikiwa, tuna madini mengi, tuna vitu vingi sana ambavyo vya kutuletea mali sisi kama Watanzania. Kama akazungumzia labda tuna uoto wa asili, akazungumzia hayo hayo madini, akazungumzia kwamba tuna vivutio vingi ambavyo sisi kama Watanzania tukiamka tukasimama na serikali yetu pia na yenyewe tukasimama vizuri, tunaweza kuleta manufaa bila kutegemea msaada. Kwa hiyo yeye kwa upande wake alisema ni kwa nia njema kwamba ameamua kufanya hivyo ili sisi tuweze kuvitumia zile rasilimali tulizonazo nchini mwetu hapa Tanzania kuweza kuzifanyia kazi na sisi kuweza kuchuma utajiri ambao tume kwako wewe Flora, wewe imekaaje?
rasilimali zetu, yes.
Kwa mtazamo wake yeye kama rais wa Marekani ni mtazamo mzuri.
Mm. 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 Yes.
Yes, na kwa mtazamo wake pia narudia tena ni wazo zuri kwamba anazipa challenge nchi ambazo za kwetu hizi za huku za Afrika kuweza kunyanyuka na kujaribu kufanya vitu tofauti tofauti.
Mm. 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 Mm.
Japokuwa kwa baadhi ya vitu ikiwemo hiyo kusitisha baadhi ya huduma au misaada walikuwa wakiitoa imeleta changamoto nyingi, sintofahamu nyingi kwa watu ambao wana changamoto tofauti tofauti, kwa mfano wagonjwa wa HIV.
Mm. Sana. HIV.
Maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba itakuwaje, dawa zitauzwa, serikali itafanyeje, lakini niliona serikali yenyewe imetoa tamko kwamba dawa zipo za kutosha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wao kama wagonjwa au watumiaji wa dawa hizo wawe na amani kwamba kila kitu kitakuwa sawa, na baadhi ya vitu vingi ambavyo pengine amevistopisha kwa nchi zingine.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani kwa mtazamo wake ni wazo zuri, lakini pia viongozi wa nchi za huko Afrika wanabidi waichukue kama challenge, na kama yeye ambaye alikuwa anashiriki kutoa hiyo misaada ameamua kuliona hilo kwamba sisi tunaweza na sisi bado tulikuwa tujaliona hilo au tuliliona hilo tukaona kwamba sio wakati sahihi.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yes.
Tunalipuuzia.
Basi ni muda sahihi wa sisi kama ni muda mzuri wa sisi kama Waafrika sisi wenyewe kuamka na kuanza kufanya vitu vikubwa, kwa sababu wao tayari wameona kwamba sisi tunaweza, lakini tunaweza ni kwa sababu hatufanyi, kwa sababu pengine kuna kitu tunakipata kutoka kwao.
Mm. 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 Mm.
Wameamua kusitisha ili sisi tuamke wenyewe, kwamba wanaona kabisa kinawezekana.
Mm.
Lakini pia tukija kuangalia kwa jicho la tofauti, kwa mtazamo wangu pia viongozi wetu bado wanatakiwa wawe na jicho la tatu pia, kwa sababu sio rahisi kama zile ni nchi kubwa ambazo zimeendelea na zina nguvu, lakini pia
Mm. Mm. Mm.
sio tu yani kwamba wana mapenzi sana kwamba tustopishie kitu kama hicho
Mm. Kwamba sasa ndo challenge watu challenge.
ili sisi tunyanyuke tuwe na sisi tuwe hivyo.
Mm. Mm.
Hapana, adui yako sidhani yani ehe.
Yes.
Kwa hiyo wawe na macho mawili tuangalie kwa upande wa uzuri kwamba ni kweli tunatakiwa sisi kama Afrika tusimame wenyewe, tujitegemee, kwa sababu tuna rasilimali nyingi na rasilimali za kutosha.
Mm. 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 Mm.
Lakini tunapokuja kwenye swala la kujitegemea pia sidhani kama ni hiyo ni sababu tosha kwamba wao watustopishie huduma ili sisi tu tusimame tujisimamie wenyewe.
Mm. Mm. Yes.
Kuna sababu pengine nyingine kubwa ambayo ukija kutazama baadaye pengine kwao ina faida zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kama viongozi wa Afrika na viongozi wengine wote wanatakiwa walitazame hili jambo kwa jicho la tofauti au la tatu.
Na tatu. Mm.
Lakini pia na hao watu wote ambao wanapitia challenge ya kukosa huduma fulani au ya dawa fulani au chochote kile ambacho walikuwa wanapokea msaada kutokana na misaada inayotoka huko, wawe relax, kwa sababu serikali itapanga namna nzuri ya kuwahudumia, kwa sababu hivyo vitu waga vinakuwepo na wanajua kwamba ipo siku kuna vitu fulani vitasitishwa na vitu fulani vitafanyaje, vitaendelea.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani serikali itaweka mkakati vizuri na kila kitu kitakuwa vizuri.
Mm.
Yes.
Yes. Kwako Genuine.
Mimi kwanza kabisa naipongeza serikali yangu kwa kutokuteteleka na vitu vidogo vidogo kama hivyo, kwa sababu kama yeye Trump alivyotuona sisi tuna rasilimali nyingi na tunazo kweli kweli.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama tunazo na rais wetu tunaye, hivyo basi sina wasiwasi kabisa kwamba eti kutakuwa kuna shida.
Yeah, kabisa. Mm. Yeah.
Ni kwamba tu ni kujipanga na mambo yataendelea, na sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye atapata shida kulingana na yeye kusitisha hiyo misaada,
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
kwa sababu hii nchi yetu bwana ni nchi ambayo yani kwanza tunajivunia, tuna amani, tuna kila kitu.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hivyo lazima watu watuoneonee wivu kidogo.
Mm.
Kwa hivyo kutushtua kidogo hiyo ipo, lakini sisi hatuteteleki na tunaye rais wetu, na naamini mama ashindwi jambo, atafanya na Mungu atafanya njia pasipokuwa na nini na
Yeah. Yes. Mm. Kabisa. Na njia.
Kwa na njia.
njia.
Mm.
Nadhani mimi nitakuwa nimeishia tu hapo kwa kuchangia.
Yes. Yes, na kama tamko lilivyotolewa kwamba watu wasijali, especially ya wamama wajawazito na wale waathirika wa HIV, kama mambo yako vizuri.
Ehe. Wasijali.
Of course ni kama alivyosema Genuine kwamba yani nchi yetu imebarikiwa kwa ni ile kwamba kwa nini
Sina wasiwasi.
Vitu
Tanzania, unaona kwamba kwa nini Tanzania imekaa yani hatusikii skendo, hatusikii nini, hatusikii nini, lakini tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili yetu na hivyo ni vitu vidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaamini kwamba serikali yetu ipo na Mipango madhubuti, lakini pia imejipanga imara kabisa, kwa sababu mpaka umeaminiwa kuwa rais kuongoza jopo la nchi nzima, watu wote wa Tanzania ama watu gani, moja kwa moja kuna kitu ambacho wanakuwa wamekiona.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo naamini kwamba kuna kitu, yes, zipo
Kuna njia.
Mm.
njia nyingi ambazo ni nzuri ambazo tunaamini kwamba ile misaada yote hata haitutishi. Kuna vitu vizuri kwa sababu rasilimali tunazo kama walivyosema, uoto wa asili,
Tuna mitishamba, tutatengeneza dawa wenyewe.
Wasomi wapo.
sijui madini, yes, kila kitu.
Wasomi tunao na wanaenda mpaka kufanya kazi huko nchi zao. Kwa hiyo
Na kila siku tunaona Tanzania yetu inazidi kuwa bora, kuwa bora, hiki kinaongezwa, hiki kinaongezwa.
yani wala hamna wasiwasi kabisa,
Hivyo basi niwatoe tu hofu wa Tanzania, maana naamini kuna wale ambao pengine wako wanawaza, wanaweza kujisikia huzuni, sasa itakuwaje?
hata wasiwaze.
Itakuwaje? Yeah.
Kama ulifika hapo, Mwenyezi Mungu atakuvusha ulipo.
Yes, so usikate tamaa, hata usiwe na wasiwasi kabisa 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 kabisa.
Eh. Mm.
Okay, kwa upande mwingine wa kitaa nikukaribishe Jane Wine.
Kwa upande mwingine wa kitaa, tukitoka kule kwa Trump tunakuja sasa kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Yes. Ya Tanzania. Yeah.
Alafu Tanzania, Tanzania, nchi yangu Tanzania, nakupenda sana Tanzania.
Oh, yes. Yes.
Tukianza tunaanzia kwanza mbali kidogo, tunaanzia Shinyanga.
Ndio.
Akamatwa kwa kuiba mtoto akijifanya ndugu wa karibu wa mzazi hapo Shinyanga. Mtoto wa siku moja kamuiba.
Kabeba hospitalini.
Hospitali.
Ilikuwaje? Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linamshikilia Sai Charles mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa kata ya Mwakitoria mkoani humo kwa tuhuma za kuiba mtoto wa siku moja. Ilikuwa ni tarehe 5 hiyo, baada ya kumuadaa mama mtoto huyo kwa kujifanya ni ndugu yake wa karibu. Umeona? Kwa hiyo wale manesi wanajua ndugu wa karibu ile, unajua mambo ya uchungu, afu upate mtu kama huyu unasema hapa sawa.
Wa karibu.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani humo anaitwa Janet Magomi, amesema mama wa mtoto huyo Raheli Matayo mwenye umri wa miaka 19.
Yes.
Kwa hiyo hili lazima tutamuuliza pia inakuwaje miaka 19, alibeba mimba akiwa na miaka mingapi?
Kabisa. Yesu, yeah.
Shule je inakuwaje hapa?
Huyu mwanafunzi huyu.
Ndio maana tumesoma hii taarifa tuongee kuhusu pia huu umri wa kubeba mimba na kujifungua. Mkazi wa kijiji cha Bulige, halmashauri ya Msalala, alimwamini mtuhumiwa baada ya kujitokeza kwenye zahanati Raheli alipokuwa amejifungua na kumpa kila aina ya msaada.
Yes.
Yaani alijitokeza yule mtuhumiwa akawa bega kwa bega.
Alikuwa naye bega kwa bega.
Yaani analetea sweet.
Nini, hebu unataka kushuka kitanda, hebu nikushike kidogo, umeona?
Akamsupport.
Mara vijuisi.
Sasa wale wakawa wanajua kwamba mpaka Raheli mwenyewe anakubali huu msaada, manake huyu mtu anafanya nini?
Basi ni ndugu wa karibu.
Anamjua. Kwa hiyo akawa anamsaidia, unaona, na mpaka siku ya kwenda ya mwisho kwenda kumrudisha nyumbani alikuwa naye
Kumbe ana jambo lake.
Yes.
akimsaidia. Sasa wale manesi na watu wa karibu wakajua ni ndugu, unaona. Kamanda Magomi ameongeza kuwa Raheli na ambaye ni Lahe alibaini mtoto wake ambaye ni, yani alibaini mtoto sasa hana mtoto, yani akiangalia hivi na hivi hana.
Mtoto hamuoni.
Jamaa kumbe kaisha toka.
Kashachukua.
Sasa anashtuka anapiga yowe, ndo uzuri sasa wa boda boda sasa shughuli wakaifanya.
Yes.
Ndo wakakimbia kimbia huku na huku, wakaenda wakasaidia kuweza kumkamata huyo mtuhumiwa, umeona na kuwa ametiwa mbaloni. Kwa hiyo sasa Jaki, tukijumlisha alafu tukajumlisha alafu tukajumlisha, tunapata kwanza huyu binti amebeba mimba akiwa na umri wa miaka mingapi?
Yes. Miaka mingapi? Ni mwanafunzi.
Maana mimba ina miezi 9.
Yeye ana umri wa miaka 19.
Yeye ana umri wa miaka 19.
Unajua alikuwa amesubiria ile kwamba miaka 18 sasa ni mtu mzima.
Ai! Sijui umenielewa. Sasa mwizi ana miaka 38.
Aya. Au ndo aliyempea mimba.
Umeona wapi huko Shinyanga?
Lakini pia ukisikiza hiyo Dajani story vizuri, huyo binti amekubali kusaidiwa na mtu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu anakuja kusema kwamba hamjui, hana undugu naye.
Ana undugu naye.
Hata kama ni kipindi cha ujauzito alafu ni mwanaume, bado kuna machangamoto
Sijui tumeelewana. Alafu pia mwanaume anakusaidiaje? Yaani umjui, hujawahi kumuona,
kwamba hauna majirani, hauna
Unajua yani, unajua hapo
anakuja anakusaidiaje pale?
kamsaidia mpaka mwisho, alafu ije kusemekana kwamba haumfahamu.
Anakusaidiaje?
Na kwa nini ulimpa ruhusa yeye
unajua
Huyu ndugu Charles
kuwepo?
yes.
alipataje uwezo wa kusogea au yule?
Au pengine alikuwa yule dada yuko kwenye mazingira magumu, Chezi akaamua kujiweka kwa kipindi hicho.
Kirahisi.
Sasa kwa sababu hapo Jackie, fikiria mtu awe mjamzito mpaka anaenda kujifungua yuko na wewe bega kwa bega, alafu mpaka unajifungua na apate chance ya kuiba mtoto, ina maana manesi wamemwamini kwamba yupo na wewe.
Umemwamini, umeona.
Wanafahamiana na yule mama basi.
Kwa
Pengine alikuwa na lengo hilo mwanzo, lakini akaingia kwa idea hiyo.
hiyo mimi ninachowaza ni kwamba Wewe unamwaminije mtu? Ndio nataka nakuuliza,
Sio mjua.
Ehe, ndio changamoto iko hapo kwa huyo binti na yeye alieleza.
unamwaminije mtu? Simple. Alafu unamwaminije mwanaume? Bora hata angekuwa mwanamke basi tungesema.
Na una mimba kubwa haumfahamu, awe bega.
Yaani amejifungua anamsaidia. Lakini tunashukuru sana jeshi la polisi.
Mm. Mm.
Kiukweli Jackie, kuna vitu vichache leo nitaviongea kuhusu jeshi la polisi Tanzania nzima.
Mm. Mm. Ndio. Mzima.
Nimegundua kwamba linafanya kazi.
Sure.
Inafanya kazi kubwa sana.
Jeshi la polisi mitano tena, 10 tena, yaani muishi.
Muishi sana.
Kwa sababu Jackie, hebu angalia, jeshi la polisi limeshirikiana na bodaboda, yaani wakaweza kumkamata mtuhumiwa.
Eh. Mm.
Sasa Jackie, hebu niambie, kwa mfano jeshi la polisi alipo, huyu mtuhumiwa angepotea na yule mtoto
Na yule mtoto.
Anaweza hata asipotee, lakini hao bodaboda ambao wangemkamata ingekuwa
ingekuwaje?
Mm.
story nyingine kwamba ulikuwa unaiba mtoto unapeleka wapi?
Ingekuwa story wanapeleka wapi? Alafu kitu kingine Jackie, unajaribu
Ehe.
Mm.
kuangalia mtoto mdogo mwenye ule umri bado anatakiwa kunyonya maziwa ya mama.
Mhm. Yes.
Sasa yule mtuhumiwa maana yake alikuwa anataka kuenda kufanya nini?
Anapaswa bado kuangaliwa mama. Mm.
Hana maziwa ya kumnyonyesha mtoto.
Mhm.
Sijui tunaelewana.
Yeah, ndio maana nasemaje Jenuani, yamkini labda kuna kanamna yule mama na yule mtu bana, au kuna namna wanafahamiana kidogo.
Mm. Mm.
Ndio maana nikasema huyo binti naye ana la kusema, kwa sababu
Lakini yeah. Mm. Mm.
Mm.
haiwezekani tuseme mwanaume miaka 38
Mm.
Mm.
aje kwenye maisha yako ukiwa mjamzito,
Mm.
Mm.
alafu akusaidie akusapoti kuanzia mwanzo mpaka manesi wamwamini kama ni ndugu yako,
Mpaka mwisho.
Kama ni ndugu yako.
alafu mtoto anakuja kupotea ndio uje useme kwamba eti
Jackie. Sijui tunaelewana.
Ndio maana yani, ndio maana hapo tunabidi ulinzi kuendelea kuimarika.
simfahamu.
Nilikuwa hospitali moja nikasikia natoa yes,
Ulinzi na umakini kwa mama mwenyewe.
Mm.
Ehe.
nikasikia tangazo lilikuwa linapita pale getini kwamba jamani, jamani, mgonjwa epuka kuwa na ndugu wengi.
Mm. Mm.
Yeah, yani ndugu, yani leo amekuja huyu, kesho amekuja mwingine, mara huyu ni mjomba, huyu ni kitukuu, huyu ni nani, kwamba hamna.
Kabisa. Na ndio maana wanafukuzwa. Mm. Ndugu wasubiri nyumbani.
Wale watu tuko wachache muhimu.
Yes, kwamba wanataka wao kama ni ndugu labda wakuja kukuona, mbona kuletea chakula hata watatu au wawili ambao kabisa wanafahamika, wanatambulika.
Wasubiri nyumbani, wasubirie mtoto.
Wasubiri ukiruhusiwa, unaona?
Ni kweli.
Kwa sababu haichukui hata wiki nyingi kama hakuna
Lakini yes.
Yes.
changamoto yoyote.
Lakini Jackie, kitaa nyingine ambayo inafuata, na najua studio sasa hivi watakuwa wameshajipanga huko, kwa sababu sisi hatutakiwi kuwa tunaongea sana, tunafanya vitu kwa vitendo, na Star TV ndio kituo ambacho kinakuletea habari motomoto na zote za ukweli tu.
Mm. Mm. Yeah. Kabisa. Eh. Mm. Yes.
Sasa Jackie, katikati hapo tulikuwa tunaongea kuhusu watoto wameibiwa, watoto wamechukuliwa, ulikuwa ni umri wa miaka 8 na miaka 5.
Mm. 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 Mm.
Tumeteseka sana, tukawa tunapata tabu mama 255.
Yeah.
Hawa watoto inakuwaje? Inakuwaje jeshi la polisi yani inakuwaje? Tukawa tunajiuliza maswali mengi.
Mm.
Inakuwaje bodaboda achukue watoto, inakuwaje, inakuwaje?
Mm.
Sasa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza ni kwamba hawajalala wala hawajasinzia.
Mhm. Yes. Wow.
Si tunaelewana?
Wameenda nao sambamba.
Tunaelewana.
Yaani mimi nisiwe tu muongo.
Mhm.
Nilinyeshewa na mvua, nilipigwa radi, kila kitu, na machozi yalinitoka baada ya kushuhudia na kuona wale watoto wamepatikana.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa kwa taarifa zaidi, naomba nisiwamalize kwa maneno.
Ukalia sana. Mm. Mm.
Tunaomba studio muweze kutupatia taarifa ambayo inatuelezea ukweli kabisa, ilikuwa kuwaje, watoto ilikuwa walichukuliwa na nani na wakaenda wapi.
Mm. Yeah. Yes.
Tupate taarifa zaidi.
Nimesema mimi nayeongea naitwa Wilbrod William Mutafungwa, naibu kamishna wa polisi na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu waandishi wa habari na wakazi wa mkoa wa Mwanza, mkiwakilishwa na wenzenu hapa wa eneo hili la Nyegezi, mtakumbuka kwamba katika mkoa wetu siku ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025 ilikuwa ni majira ya saa 12:30 za asubuhi katika wilaya ya Nyamagana, katika eneo linaitwa Capri Point, kuna gari la shule ya sekondari na msingi iitwayo Blessing ambayo iko maeneo ya Buswelu. Buswelu ni wilaya ya Ilemela. Gari hilo likiwa limebeba watoto wenye umri mdogo wakiwa wanakwenda shuleni, walifanyiwa tukio baya, walitekwa na watu wasiojulikana, wakapelekwa sehemu ambapo kwa wakati huo hatukuifahamu. Wale watoto waliacha simanzi kubwa kwa wazazi wao, kwa wanafunzi wenzao, lakini kwa walimu wao. Ilipofika majira ya saa 11 jioni, Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza lililazimika sasa kutoa taarifa kwa umma juu ya tukio hilo la kusikitisha, tukio baya kabisa. Na katika taarifa hiyo tuliyotoa, tulieleza wazi kwamba watoto waliofanyiwa tukio la utekaji ambalo kimsingi ni la ukatili, wa kwanza anaitwa Fortunatus Geoffrey, ana umri wa miaka 5. Mwingine anaitwa Margaret Tobias, ana umri wa miaka 8. Watoto hawa wakati wanafanyiwa tukio hilo la kikatili la utekaji, walikuwa wanakwenda shule wakijua jioni yake watarudi waje wakutane na wazazi wao. Tukatoa kwenye taarifa kwamba kutokana na tukio hilo tumewakamata dereva wa gari la shule, lakini tukawa tumemkamata matron wa ile shule. Tuliendelea kuwahoji, na katika taarifa ile kwa vyombo vya habari nilieleza bayana kwamba askari wetu makachero wa jeshi la polisi wa kushughulika na matukio makubwa ya kihalifu katika mkoa wa Mwanza wakishirikiana na mikoa mingine wameingia kazini kuwatafuta wale watoto ili tuwapate wakiwa salama. Na nilisema jeshi la polisi tutahakikisha kwamba wale watuhumiwa wanafikiwa na askari wetu wa kikosi maalum. Na nilisema watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria ili wawajibike kwa kitendo hicho kibaya kilicholeta hofu kwa wazazi na kwa jamii nzima. Baada ya kutamka hayo, tuliomba wananchi mtupatie ushirikiano. Nawapongeza sana wananchi wa mkoa wa Mwanza, ushirikiano ulikuwa ni wa dhati kabisa. Kusema kweli, sisi jeshi la polisi tunawashukuru sana. Kikosi chetu maalum na askari wote kwa ujumla tulikuwa kazini. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwapata watoto wakiwa salama. Kazi ya pili ilikuwa ni kuwashughulikia wale waliohusika na ile tukio pasipo kumwacha hata mmoja. Vijana wetu waliendelea kufanya kazi tangu siku hiyo ya tarehe 5. Hatukulala. Hakuna jiwe ambalo limeachwa bila kufunuliwa ili kuwatafuta wale watekaji na kuwatia adabu kwa kufuata sheria. Sasa katika ufuatiliaji huo, ndugu waandishi wa habari, katika ufuatiliaji huo leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025, ilikuwa ni majira ya saa 6:30 za mchana. Katika kufuatilia kwa karibu tukio hili, tuligundua kwamba katika eneo la Nyegezi, eneo linaitwa, mtaa unaitwa Nyabulogoya, katika nyumba namba 8 ndipo walipofichwa wale watoto na watekaji wako humo. Askari wetu walipofika, ndipo watu wao waliokuwa kwenye chumba kimojawapo na watoto hawa walitaka kuwashambulia askari wetu kwa kutumia jambia, mapanga na nondo. Zile ni silaha. Askari wetu waliweza kufyatua risasi ambazo ziliwajeruhi, na katika kuwajeruhi huko tuliweza kuwapata watoto hawa wakiwa salama. Na watoto hao ndio hawa hapa. Watoto hao ndio hawa hapa. Haya.
Haya, inatosha sasa na mabegi yao. Hawa watoto sasa tunawapeleka hospitali ili wakatibiwe, lakini hao watekaji wawili miili yao imeshaondolewa na kupelekwa mochwari kule Sekou Toure. Tunaomba kama kuna mtu yoyote ana taarifa za watu hao afike katika hospitali hiyo kwa ajili ya utambuzi. Watu wao ni wanaume, jinsia yao ni ya kiume, umri wao ni kati ya miaka 35 kushuka mpaka 25. Majina yao hatuyafahamu. Nasema jeshi la polisi tunaendelea na msako mkali kuwatafuta watu wengine ambao wameshiriki katika tukio hilo kwa namna moja au nyingine. Hakuna mhalifu aliyeshiriki uhalifu huu ambaye ataachwa. Tutawafikia wote na watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza hatuwezi kuendelea kulea vitendo vya aina hii. Hatukubali kabisa vitendo vya utekaji. Kwa ufupi, tumechoka na vitendo vya aina hii. Wahalifu wa aina hii watashughulikiwa kwa nguvu kubwa na kwa kufuata taratibu zote. Nizidi kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza, endelea kuliamini jeshi la polisi na endelea kutoa ushirikiano kwetu. Uhalifu inawezekana ukakomeshwa kabisa na watu wakaishi raha mstarehe, wakifanya shughuli zao za uzalishaji mali bila hofu ya aina yoyote. Lakini nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wamiliki wa shule kuhakikisha kwamba magari yanayobeba watoto wa shule wahakikishe kwamba magari hayo yanakuwa na madereva waliofuatiliwa vizuri historia zao, madereva makini, lakini madereva wasio na tabia za kihalifu. Lakini wahakikishe kwamba wale wasimamizi wa wale watoto wanachukua watu wenye roho ya ulezi, wasiokuwa wahalifu na wenye kujitambua katika kazi zao. Lakini sote kama wakazi wa Mwanza tuna jukumu la kuangalia na kutoa taarifa za wahalifu popote pale walipo. Kama mhalifu unaishi naye mtaani na una taarifa zake, usimfiche. Kwanza ukimficha husaidii kitu, sisi tutamuibua tu. Tusifiche kabisa wahalifu, tuwatolee taarifa kwa ajili ya kuzuia uhalifu mkubwa unaoweza kuzuilika, unaoweza kuleta madhara katika jamii yetu. Lakini kubwa zaidi, nawapongeza sana wakazi wa Mwanza kwa ushirikiano mnaotupatia jeshi la polisi. Lakini kubwa zaidi, ninawapongeza sana askari wetu wa jeshi la polisi, kikosi maalum na askari wengine wote ambao hawakulala tangu tukio limetokea. Wamefanya kazi kwenye jua usiku mchana kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao wa kulinda usalama wa watu na mali zao.
Kwanza kwa majina naitwa Edith Emily Mudogo, diwani wa kata ya Nyegezi. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana la waliofanyiwa watoto wadogo, na tumewaambia mama zao wako hospitali wana hali mbaya kwa sababu ya hofu ya watoto wamepotea. Lakini tuseme tumepata kitu cha kujifunza kama wananchi wa Nyegezi, tumejifunza kitu. Na watu wanasema za mwizi ni ngapi? Ni 40, ndio zimefika zao. Sasa na sisi kama tumo humu kwa hili tujifunze kwamba kuna siku 40 zitafika kwa wale wahalifu ndani ya kata ya Nyegezi, na wenyewe watafanya nini? Wataweza kushikwa. Rai yangu, unapopangisha mpangaji yote usiyemfahamu, hakikisha unatoa taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa husika. Sasa usipotoa taarifa, tukikushika wewe, utaanza na wewe, alafu mpangaji atafuatia. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa Nyegezi, Hasa hasa wa mitaa yote minane ndani ya kata ya Nyegezi. Unapopangisha mtu hakikisha umeripoti kwa mwenyekiti wa mtaa ili tujue taarifa zake zikoje, kuepuka hili lililotokea leo. Kwa hiyo niseme niwashukuru sana jeshi la polisi kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya. Tupo nyuma yao, tuko bega na bega kwao kwa kuwasaidia kila linalotokea, tutawapa ushirikiano wa kutosha. Asanteni sana kwa kunisikiliza na hongereni sana polisi.
Asante sana kwa kusikiliza na hongera polisi. Nadhani Jackie umeiona kitaa yetu, lakini pia kitaa inafundisha.
Mhm. Sana.
Unapopanga hakikisha umefanya nini?
Umemjua huyo nimpangisha.
Umemjua uliyempangisha.
Kama umfahamu nenda kwa mwenyekiti wa mtaa.
Kama tuko hapa, njoo tukuhakikishie kwamba hapo unapokaa wewe ukoje na nini na nini, unadhani.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini pia yule mama mwenye nyumba na yeye pia lazima atajibu, lakini pia jeshi la polisi halijashindwa, wamesema kwamba hawana wana mkono mrefu.
Yes. Yeah, lakini kitu ambacho nimekipenda sana Genuine ni alivyozungumza pale askari. Amesema kwamba hata dereva anayewaendesha watoto ni lazima tuweze kujua historia yake kwanza.
Ni kweli kama ni
Umeona, kwa sababu wale ni watoto wadogo.
Kitu utakumbuka tulikiongea
Unaona?
tuliongea kabisa siku hiyo
ile siku kwamba na dereva
Yes.
serious.
naye anatakiwa
Ehe, kwamba anaendesha watoto wadogo ambao hata kujitetea yani sio rahisi. Mwenyewe anaweza akaambiwa hata twende huko wenyewe wanaenda, akapeleka huko wenyewe wanaenda.
kujielezea, hawezi kujitetea.
Umeona eh?
Yaani nilivyoona wale watoto Jackie, sijui wenyewe umewaona hapo,
Mhm. Mhm.
Na
mimi
Nimewaona.
tulijua walikuwa na lengo gani
niliwaona.
Mhm.
kwenda huko.
Sasa yale maswali mengi ambayo mlikuwa mnatuuliza, mnapiga simu, nadhani mmeyapata.
Mhm.
Mama 255 mmeyaona kwenye kitaa.
Yes.
Ni kwamba wale wahalifu Jackie, watu wanauliza kwa nini mliwaua bila kujua chochote?
Mm. Yeah. Sababu ilikuwa ni nini?
Sababu ilikuwa ni nini?
Mm.
Sababu Jackie, wale watoto wamewashikilia, sawa?
Mm. Mm.
Wana majambia, wana vitu vya ncha kali.
Mm. Vya ncha kali.
Manake sisi tunataka kuokoa watoto na wewe ni mhalifu, tunakufanya nini?
Eh. Lazima tuko shwa.
Polisi inafanyaje? Sasa wewe unaanza kugombana na jeshi la polisi. Yaani watu wamefika, badala wewe uwe cool
Ah. Mm.
Na walijijua
utulie, wewe
Mm.
wamefanya kosa, kwa hiyo hawawezi kutoka salama.
unaanza kupigana.
Mhm.
Unachezea jeshi la polisi.
Uwe.
Kwa hivyo kumbe wasingefanya purukushani, wangekuwepo mpaka leo.
Eh. Afu watu wanawatishia, njoni muone.
Maana watu sasa wanataka, watu wengi wanaongea, labda watakuwa na mtandao mkubwa.
Eh.
Huo mtandao mkubwa, polisi kama ameweza kuwafuata huko waliko,
Yes.
Watafanya kazi yao.
wakawakamata huko kwenye hiyo nyumba, watafanya kazi yao, kwa sababu mtandao walionao huwezi kumfundisha polisi kufanya kazi.
Ndiyo.
Yeye hiyo kazi yake.
Ni kweli.
Yeye mpaka
Mm.
Wewe jiulize Jackie, sisi
amejua watoto walipo.
Mm.
tumeshindwa, tumekaa tangu tarehe 5.
Ndiyo.
Mama mtoto ameshindwa, baba mtoto ameshindwa. Jeshi la polisi limeweza. Sasa utaanzaje kuwaza kwamba wana mtandao mkubwa?
Limeweza.
Sasa mtandao mkubwa tutakuja kujua hapa baadaye utadhibitiwaje, si ndio?
Eh. Yes, kabisa. Mm.
Lakini Jackie, yani tulikuwa kwenye family day.
Yeah.
Baada ya family day ndio sasa simu ikapigwa kwamba watoto wamepatikana.
Mm.
Kwa hiyo ndio kiongozi ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza ikabidi akimbie.
Mm. Yeah.
Alienda kwa tukio mwenyewe kama unavyomuona.
Yes.
Yaani alikwenda kwanza mwenyewe.
Mm.
Baada ya kufika pale ndio sasa vyombo vya habari na nini na Star TV wakawa wamefika pale.
Mm. Yes, vikaweza kufika.
Lakini sasa baada ya lile tukio lote kumalizika, tukarudi sasa tena kwenye sherehe ambazo ni family day.
Mm. Mm. Yeah.
Polisi wamekuwa na kawaida ya kufanya sherehe mara kwa mara, kuweza kuwapongeza baadhi ya wale polisi ambao pia wenyewe pia ni wafanyakazi, sio kwamba eti wamefanya zaidi ya wenzao, hiyo hatusemi hivyo, lakini katika utendaji wa kazi, si unajua moja
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Yeah.
Wameonekana afanye
lazima mbili iwepo, lazima tatu iwepo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kuna wale ambao walifanya vizuri mwaka 2024, hivyo basi walipewa nishani, vyeti vya kuweza kuwapongeza.
Mm. Na nne. Wow. Mm.
Walikuwa ni wa kiume, lakini Jackie, kilichonifurahisha ni wanawake 7.
Mm. Mm. Wow.
Katika hao wanawake 7, wanaume
Well, wanaume watatu. Eh, eh,
walikuwepo, lakini
walikuwepo, lakini mimi mama 255 niliweza tu kuhakikisha na wafahamu wale wanawake 7.
eh, yes.
Kwa nini wamepewa zawadi?
Mm.
Kwa nini wamefikia hivyo? Umeelewa? Sasa mama 255 tukaendelea ndani.
Mm. Yes.
Kwa hiyo tukaweza kujua. Hivyo basi pia mimi sitaki kuongea sana, tuna taarifa ambayo ipo na tunaomba pia tuweze kuiangalia vizuri.
Mm. Eh. Yes. Tukaribishe. Yeah. Mhm.
Karibu studio kwa taarifa ya nishani na vyeti.
Karibu.
Hongereni sana. Aidha, napenda kutumia nafasi hii kuwataka Jeshi la Polisi mkoa wa Mara Mwanza fanye kila linalowezekana kuendelea kukomesha vitendo vinavyoashiria mauaji ya albino, ukatili wa kijinsia, kutokomeza uhalifu kupitia mitandao ambayo imekuwa ni tatizo kubwa katika nchi yetu, Kukomesha biashara na matumizi ya dawa ya kulevya ambayo yanaathiri zaidi vijana wetu. Kukomesha pia mauaji kutokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi wanapowakamata watuhumiwa wa wizi, na kukomesha makosa ya ukiukaji wa sheria za usalama barabarani.
Tuna jumla ya maafisa wakaguzi na askari 334 ambao wanahudhuria mafunzo hayo ya utayari. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ya utayari kwa hawa niliowataja ni utekelezaji pia wa maelekezo ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande IGP Camillus Mongoso Wambura, ambaye ametutaka tufanye maandalizi mapema ili siku hiyo itakapokuwa imekaribia na michakato yake yote ya kabla, baada na wakati wa uchaguzi, basi askari hawa wawe na weledi wa kutosha katika kutekeleza majukumu yao.
Habari ya sasa hivi, tuko hapa leo kitaa yetu, tuko hapa polisi Mabatini. Hapa leo kuna family day pia, lakini kuna sherehe ambazo watu mbalimbali, mapolisi mbalimbali ambao wanafanya vizuri wameweza kupewa zawadi. Sasa niko na mshindi mmoja ambaye ameshinda kwa kishindo, kwa sababu ndani ya polisi wote afu itokeje awe yeye. Yeye ni traffic, atatuambia ni nani jina lake, lakini amepata zawadi ya nini. Hivyo basi tuko hapa leo kitaa iko polisi. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Koplo Rehema Makala, ni mwalimu wa usalama barabarani. Mtu anaweza akajiuliza mwalimu huyo wa usalama barabarani anafundisha nini? Kikubwa ninatoa elimu kwa masuala mazima ya watumiaji wote wa barabara kuifuata sheria ya usalama barabarani. Katika kazi zangu ninazunguka sehemu mbalimbali, hasa kwenye mashule na vyuo, lakini pia nakwenda sehemu za minada, lakini pia ninazunguka katika sehemu za kutolea ibada. Hii yote ni kufikia makundi yote, ili basi katika makundi yale yanapoingia barabarani yahakikishe yanafuata sheria ya usalama barabarani. Leo ni siku muhimu sana kwangu. Nimekuwa kati ya mmoja wa askari ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2024 kuingia 2025. Ninawashukuru viongozi wangu ambao wamepata nafasi ya kuniona mimi. Na hii inanipa morali kubwa sana ya kuendelea kujituma na kujitoa zaidi, lakini kikubwa zaidi nikifuatilia misingi ya jeshi la polisi ambayo ni haki, uweledi na uadilifu wa hali ya juu. Kwa hali hiyo, niwashukuru sana nyinyi ambao mmekuwa sehemu kubwa ya kutufikishia ujumbe kwa watumiaji hawa ambao wanatusaidia Mwanza yetu kuiacha salama, na kubwa zaidi kufanya matukio ya ajali mkoa wa Mwanza kupungua kwa asilimia kubwa.
Hongera sana.
Ninashukuru sana.
Unajisikiaje?
Hakika ni furaha, ni furaha sana pale unapogundua viongozi wako wameona kile ambacho unakifanya, basi kimeleta tija kwenye jamii.
Tumesikia ni matrafiki, yani kitengo chako mko watatu, si ndio?
Ndio.
Wewe umepewa ni shani ya aina gani, ni aina gani?
Mimi nimepewa tunzo ya kutoa elimu kwa usalama barabarani kwa kiasi kikubwa ambacho kimepelekea ajali mkoa wa Mwanza kupungua.
Oh, asante sana. Tumefurahi sisi kama Mama 255 tuna kipindi cha Mama 255, kwa hivyo tumefurahi sana kuona mwanamke ambaye umepambana na leo umepata tuzo kwa sababu ya elimu mbalimbali. Hivyo basi hatutegemei ajali.
Kabisa, ajali mkoa wa Mwanza haitokubalika.
Haitokubalika. Asante sana, tunashukuru. Karibu kwenye kipindi cha Mama 255.
Asante sana.
Asante.
Naitwa WP 10146 Koplo Pendo Juma Pakacha. Nafanya kazi wilaya Ilemela, kitengo cha usalama barabarani. Leo nina furaha sana na nawashukuru sana viongozi wangu kwa kunichagua na kunipendekeza kwa kupokea na kupata cheti cha sifa na zawadi kwa mwaka 2024. Cheti changu mimi ni kwa ajili ya utendaji kazi wangu wa ukusanyaji madeni ya serikali, ambapo viongozi waliuona utendaji kazi wangu na kunitunuku cheti hicho. Mimi nawashukuru sana viongozi wangu. Pia naendelea kuwasisitiza madereva, tukumbuke kulipa faini zetu kwa wakati. Utakapoandikiwa ulipe faini ndani ya siku 7, kuepusha zile gharama zinazoongezeka kila baada ya siku 7.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Rebeka Benjamini Mbilinyi kutokea wilaya ya Magu. Mimi ni mkaguzi kata ya Kaangara. Nimepewa tuzo hii kutokana na utendaji kazi.
ambapo nafanya kazi za kuwahudumia wananchi pamoja na kushirikiana nao katika matukio mbalimbali kule katani kwangu. Lakini pia napenda kushukuru uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya kwa kuniona katika utendaji kazi huu. Lakini pia tuzo hii imenipa chachu ya kuendelea kufanya vizuri zaidi katika maeneo mbalimbali ya kuhakikisha tunatanzua tatizo la uhalifu katika maeneo ya kata yangu.
Sawa, unajisikiaje kupokea tuzo hiyo?
Kwa kweli najisikia vizuri sana kupokea tuzo hii, kuonekana kutoka kwenye wengi, nikaonekana na mimi najisikia furaha sana.
Asante sana. Tumekuwa tukiona kesi mbalimbali zinazokuwa zinahusu unyanyasaji wa wanawake, lakini tumeona kesi mbalimbali zinazokuwa zinahusu watoto. Sasa sijui wewe katika ufanyaji kazi wako, maana yake sasa mwaka huu, mwaka ulioisha umepata zawadi, mwaka huu unatuahidi nini sisi kipindi cha wanawake Mama 255 kuhusu masuala mazima ya familia, watoto, mama, lakini pia na baba ambao wananyanyasika katika nchi hii, labda kwa malezi au kwa ndoa na vitu kama hivyo?
Hakika nakumbuka tuzo ya kwanza nikiwa mkoa wa Kilimanjaro ilikuwa inahusiana na madawa ya kulevya. Ambapo nilifanya vizuri sana na kupewa tuzo hiyo. Lakini pia nilipokuja huku, nilipokwenda katika kata yangu, nilibaini katika tarafa ya Mwamashimba na tarafa ya Nyamilama na kata yenyewe ya Mwankulo kwa ujumla, nilikuta kulikuwa kuna swala la ukatili dhidi ya watoto wa kike ambao walikuwa wanaozwa wakiwa na umri mdogo. Kwa hiyo nimekuwa nikitumia mikutano yangu kwa kiasi kikubwa sana kuelezea athari za kuwaoza watoto wakiwa katika umri mdogo na namna ambavyo wanawakatiza masomo na kuwakimbilia kwenda kuwaoa wakiwa na umri mdogo, na kuwafanya watambue kwamba mtoto anafahamika kisheria ni kuanzia miaka 17 kushuka chini. Hivyo kumuoza akiwa na chini ya umri huo ni kosa, na hasa wasiangalie matendo alionayo mtoto huyo, zaidi waangalie umri wake ili wafikie maamuzi ya kumuoza au kufanya jambo lingine lolote. Na pia kumekuwa kuna matukio ya watoto kupewa mimba, unakuta ikifika kipindi cha form 2 au anakaribia kwenda form 4. Pia tumekuwa tunabaini baadhi ya watoto wanashindwa kuendelea na masomo, ukiangalia zaidi wameshawishiwa kwenda kuolewa au wengine wamepewa ujauzito. Na mbaya zaidi, eneo lile limekuwa likitawaliwa sana na tuseme niseme ulejaleja la wazazi ambao wamejikita sana kwenye kuthamini pesa zaidi kuliko utu wa mtoto yule na kujali maendeleo yake. Kwa hiyo unakuta hata ikitokea mtoto amepewa mimba au vipi, wanakimbia zaidi kwenye kuelewana zaidi ya badala ya kuhakikisha haki inatendeka kwa mtu huyo muhusika kufikishwa mahakamani na hatua kama hizo. Lakini nashukuru sana kwa elimu ambayo tunaendelea kuwapa, wameendelea kuwa na elimu na wameendelea kuyatambua hayo. Kwa sasa hata wao wamekuwa ni wepesi wa kuripoti matukio ili kuweza kuchukuliwa hatua.
Mimi kwa majina naitwa mrakibu wa polisi Sunday Ibrahimu. Mimi ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Leo ni siku ya furaha sana kwa sababu ni siku muhimu ya sikukuu njema ya kusherehekea na familia zetu. Kama unavyoona jamii, wadau mbalimbali, familia zetu, maofisa, wakaguzi wote tuna furaha kwa sababu ni siku yetu ya kusherehekea kwa jinsi gani tunavyotimiza wajibu wetu, lakini na pia familia inaona jinsi gani tunavyojaliwa kwenye hili ambalo ni jema. Kumbe tuna siku yetu maalum ya kusherehekea. Kwa leo ni siku yetu ya furaha. Kwa mimi nina furaha sana, na furaha kubwa kuona kwamba tuko na Mungu ametujalia tuko salama na tunasherehekea na familia zetu zinatuangalia hapa, zinaona kweli jeshi la polisi jinsi gani linavyotimiza wajibu wao. Jukumu letu waga ni kulinda raia na mali zao. Masaa 24 tuko kazini, na leo tumepata muda kama unavyoona na ilivyoelezewa na afande kamanda wa polisi mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Umeona jinsi walivyofafanua vizuri siku ya Police Day. Kwa hiyo nina furaha sana, nasema kwamba karibuni sana, karibuni tusherehekee kwa pamoja.
Asante sana. Asante. Kwa hiyo umesema kuhusu hao ambao sasa sisi tuna kipindi cha Mama 255 na hii ni kitaa. Tumeona wanawake wasiopungua 7 wamepewa cheti cha kuweza kuwapongeza kwa mwaka jana, wamefanya vizuri sana. Naomba kidogo tu waongelee, unawafahamuje, lakini je, kazi wanazozifanya unaziona, na kwa sababu na wewe pia upo karibu nao sana.
Asante sana.
Kama unavyoona na mlivyokuwa mnaangalia hapo, hawa ni miongoni mwa waliofanya vizuri sana. Yaani wote tunafanya vizuri, wote wanafanya vizuri na wote wamehusika kwenye kufanya vizuri. Kwa hiyo hawa kuna kiwango ambacho wamewazidi wenzao. Wana kiwango, sio kana kwamba wengine hawajafanya, wote wamefanya vizuri, lakini kuna kuzidiana. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa waliozidi, na unaona sasa umesema wanawake, kumbe wanawake wanaweza. Sawa kabisa, ndio umeona jeshi sasa. Jeshi sisi wote sisi tuko, hakuna cha kusema kuna mwanamke, kuna mwanaume. Kwa hiyo nashukuru sana, asante.
Eti?
Abdu Boss.
Okay. Mtazamo Jackie una
Kwa kweli ni jambo ambalo mimi limenisisimua.
imekusisimua kwa kweli. Umeona kwamba wanawake wanaweza, si ndio?
Yes. Ndio, ehe.
Jamani, tumefurahi sana kuona wanawake wenzetu alafu wanafanya kazi kubwa kama ile. Jackie, yaani wewe una uwezo wa kukaa juani kwa muda gani?
Kabisa. Ah. Alafu unajua kule jua ndo wanaliita kivuli. Ukisikia kwamba kakae kivulini, jua ni juani.
Lakini bado ngozi zao zina grow. Umemwona yule dada?
Zinazoa alafu na wamenenepa.
Yai wawe nene nini fresh. Lakini Jackie, mimi nilijifunza kitu kwamba hata kama umenunua gari ni mpya, ipeleke kituo cha polisi iende kakaguliwe.
Yes. Mm. Mm. Yes. Kabisa. Mm.
Yaani sisi liwe jipya sisi hatujui.
Ndio.
Nenda kituo cha polisi likaguliwe gari. Ndio nilichojifunza pia.
Mm. Yes.
Lakini kitu kingine nilichojifunza pia Jackie kwa matrafiki ni kwamba hutakiwi kuendesha gari kama huna leseni.
Mm. Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo ukiendesha gari huna leseni pia ni changamoto.
Ni changamoto.
Ni changamoto.
Hilo ni kosa. Lakini pia ukipigwa faini unatakiwa kulipa ndani ya siku 7.
Lazima ukamatwe. Mm. Mm.
Umemwona yule mrembo pale, yeye ndio kazi yake sasa.
Mm. Yes. Eh.
Na kama usipolipa ndani ya siku 7 inaongezeka.
Umeona eh?
Mm.
Moja kwa moja.
Mhm.
Lakini tumepata tena, nikasema isiwe shida. Kwenye mama 255 kuna baba?
Ndio.
Ndio.
Hakuna mama bila baba, si ndio?
Hakuna mama bila baba, hakuna baba bila mama.
Umemsikia anasema kwamba ndoa za
Ndio. Za utotoni.
hazitakiwi ndoa.
Watoto wanaozwa wakiwa na
Sasa tumeiona pia hapa
Yes.
umri mdogo.
kuna ndoa ya utotoni miaka 19, maana yake ni changamoto hiyo.
Inabidi ahojiwe yule mama. Na yeye ndio jeshi la polisi limefanya kazi, limeweza kumkamata yule mhalifu, lakini na huyu mama na yeye atiwe mbaroni.
Lazima tumuoje. Naam. Aye kabisa.
Aje atueleze.
Atueleze.
Wewe umri huu, 19 unakuwa kama form ngapi?
Kwa sababu ana wazazi hii, kwa hiyo
Sijui form 3 pale, sijui form ngapi?
19 hapana, anakuwa amemaliza hata form 4, kwa form
Form
Form 4.
5 anatakiwa endelee na elimu nyingine.
4. Kwa hiyo Jackie, tumepata kwamba tumepata watetezi ambao pia watatutetea kule vijijini na sehemu zote ambazo sisi tunaona kwamba sasa hapa hatufikiwi.
Aha, okay. Mhm. Yes. Mm. Yeah. Kabisa.
Kumbe jeshi la polisi lipo. Kwa hivyo wewe ukiamua sasa hivi la 7 mtoto wako kamaliza, unamuozesha,
Lipo na linafika.
Mm.
unawekwa ndani.
Mm.
Utatueleza ni kwa nini
Mkuu wa jeshi la polisi ameelezea vizuri ile nanili hotuba yake ya mwanzoni kabisa tulikuwa tukisikiliza pale kuhusiana na waliokuwa wameteka watoto, akasema kwamba jeshi la polisi limejipanga, kuna makachero ambao wapo.
Umeona? Sasa wewe hujui wapo wanakuangalia.
Unajua unaweza ukawa unatembea lakini kuna usalama ambao upo.
Yaani sasa hivi tuna kamera zipo kuna yani jeshi la polisi limeamua isiwe shida.
Wewe fanya kitu cha ajabu.
Linafanya zote yani. Kwa hiyo mimi Jackie napongeza sana jeshi la polisi, lakini pia mgeni rasmi umemwona alikuwa ni ndugu yetu, rafiki yetu kabisa, mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Okay. Mhm. Nimemuona. Yes. Mkuu wa mkoa. Mm.
Ametisha sana.
Sana.
Mungu ambariki. Lakini Jackie, tumalizie na hii tupate mapumziko.
Yeah.
Jana pia timu yetu ya Pamba ilikuwa inacheza.
Nilijua tu.
Timu ya Pamba ilikuwa inacheza na mimi bila kuisemea Pamba nitasema nini? Jana bwana imecheza na timu ya Azam.
Mm. Yes.
Lakini namshukuru Mungu sana. Yaani nina furaha baada ya hapa mimi nikitoka hapa ni kwenye place pale kuanza kujua nini kinaendelea.
Mm. Mm.
Siku na maokoto, mkuu wa mkoa wa Mwanza ataizawadia shilingi milioni 30 timu.
Yeah. Ah. Na
Hiyo ni nje ya mshahara.
mtazamaji kama unakumbuka, mtazamaji Januari alisema siku ya Ijumaa kwamba Jackie tutaenda wote kwa sababu ushindi ni wa kwetu.
hiyo ni nje ya mshahara.
Okay, na mtazamaji wa Star TV, tuende mapumziko mafupi alafu tukirejea tutakutambulishia mada yetu, na nadhani wageni wote watakuwa hapo ndani kwa ajili ya kuweza kutuwekea sawa mada yetu ambayo tuko nayo hapa mezani, na siku ya leo tuna watu mahususi kabisa.
Aya. Yeah.
Hivyo basi nikusii kwamba usitoke kando ya televisheni yako, maana humu ndani ya Mama 255 leo lazima tujibu maswali yako yote, maana tuko na wale ambao wameshikilia nchi yetu hii ya Tanzania ili kuweza kutuwekea ulinzi imara kati yangu mimi, lakini pia hata wewe na jamii yetu na nchi yetu kwa ujumla. Hivyo twende mapumziko mafupi.
Karibu kwenye Mama 255. Kipindi kinakuja kwako kwa mtindo mpya kabisa.
Katika Mama 255 tunazungumzia masuala yote yanayowahusu wanawake katika jamii. Tunachambua changamoto zinazowakabili na tunatoa mwangaza juu ya fursa zinazowazunguka ili kuwasaidia kuondokana na utegemezi. Pamoja na hayo, tutakufundisha kuhusu urembo na mapishi kwa njia ya kipekee. Usikose kipindi hiki cha kipekee kinachokuletea maarifa na motisha kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Mama 255, nguvu ya wanawake, nguvu ya taifa.
Ametupenda upendo usio na sababu.
Umetengeneza historia.
Ning'ang'ane na Yesu, ning'ang'ane nawe.
Kutembea sawasawa na neno la Mungu.
Tunawashukuru watumishi wetu.
Ni nidhamu gani ambazo natakiwa kuwa nazo?
Huwa najisikia kuwa na njaa ninapokuwa sili.
Kwamba sisi hii ni siku ambayo
Yaani tuna furaha kubwa kwamba kiongozi wetu alizaliwa.
Karibu katika Amka na Tumsifu Mungu hapa Star TV.
Tunapita angani, nchi kavu, majini au msituni, na lengo letu ni kuhakikisha tunakupa habari zenye ubora na mijadala yenye afya. Taarifa zitatafutwa kutoka vyanzo vyote ndani ya kipenyo cha nyuzi 360. Siasa, uchumi, afya, biashara, michezo na burudani vitatuweka pamoja na tutazungumza pamoja kwa kumulika na kuchambua changamoto zote, huku zikitatuliwa kwa kuzingatia viwango na ubora ule ule. Tutaonesha njia pasipo na njia. Lengo ni kuijenga Tanzania mpya. Wewe ni miongoni mwa wasafiri wenzetu tutakaoambaa nao pamoja kwa maoni na ushauri. Tunakusihi kuungana nasi kwenye Tuongee Asubuhi iliyosheheni mambo kibao kila siku za Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3:30 asubuhi.
Hiki ni kisa cha Mwanahamisi, binti aliyejawa na furaha baada ya kupata ujauzito wake wa kwanza, lakini alikuwa na hofu kubwa mno ya kujifungua kwake kwa sababu miaka ya nyuma aliwahi kushiriki kwenye maziko ya mama aliyefariki kipindi anajifungua. Siku moja rafiki yake akamtembelea kwa ajili ya kumsabahi.
Mwanahamisi, Mwanahamisi, mbona sauti hivyo kinyonge?
Karibu. Hey, shosti huyo.
Vipi? Mbona umekaa kinyonge nawe?
Karibu. Yes, ndugu yangu.
Unawaza nini?
Katika mazungumzo yao, Mwanahamisi hakusita kuanika hofu yake kubwa ya kujifungua kwake kwa rafiki yake. Rafiki yake alipomsikia akamtia moyo mno Mwanahamisi kwa kumjuza haya: usiwe na shaka swahiba wangu, Rais Samia Suluhu Hassan amewekeza kwenye miundombinu za afya ya mama na mtoto, ambapo baadhi ya hospitali utadhani ni Europa hivi au Amerika, lakini sivyo kabisa, ni Tanzania humuhumu. Miundombinu imekaa vilivyo katika viwango vya kimataifa.
Si unanielewa Mwanahamisi? Sasa hivi Tanzania ni kama Ulaya.
Napajua? Hey, mume wangu.
Karibu.
Karibu baba.
Takwako shem.
Karibu, nisaidie kuweka.
Asante. Ah, naona umembebea mama. Nataka niwaambie sasa hivi msio mna wasiwasi kabisa. Serikali sasa hivi imenyoosha mkono hivi, mama kalipambania swala, jambo limekuja mezani.
Miongoni mwayo ni hospitali ya CCBRT iliyopo jijini Dar es Salaam.
Sisi BRT sasa hivi Tanzania ni kama Ulaya. Ukifika mwenyewe unashangaa. Tukiachana sana kuwa ubora. Kipato chochote pale unaenda, mwenye kipato cha juu, cha chini, cha katikati,
Si hatuna hela hizo unajua.
Lakini sio bei hiyo.
unahudumiwa. Wala sio bei.
Kweli?
CCBRT sio bei. Mama katupambania bana. Mama katupambania.
Hapana, mimi siamini.
Sasa itabidi muamini.
Hii ni Tanzania bana.
Hapo Tanzania?
Tanzania.
Kweli kweli.
Mwanahamisi, ondoa mashaka. Hapa nimekutana na Mkunga Intisar, atatupa undani. Karibu.
Huduma hizi tutakazozitoa hapa ni sawasawa ama inawezekana ni zaidi ya huduma mtakazozipata katika viwango vya kimataifa au katika nchi za kimataifa. Lakini kikubwa zaidi, tutatoa huduma zetu zenye kiwango cha kimataifa, lakini katika lugha yetu na pia katika gharama rafiki ya Kitanzania.
Jitihada hizi zote zimeweza kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa 80%. Yaani vifo hivyo vimeshuka kutoka vifo 556 kwa kila vizazi hai 100,000 kwa mwaka wa 2021 hadi kufikia vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000 kwa mwaka wa 2024.
Jambo lingine la kutia moyo ni kwamba hospitali hii pia itaweza kufanya uchunguzi wa mapema wa matibabu ya watoto wanaozaliwa na ulemavu kama mdomo sungura, miguu kifundo na matatizo mengine yanayoweza kurekebishika mapema kabla hajaleta madhara zaidi. Hongereni sana CCBRT.
Mara nyingine tena Mwanahamisi akiwa nyumbani kwake, maswahiba zake wanamtembelea tena, lakini mara hii ni kwa ajili ya pongezi na zawadi kede kede baada ya kujifungua salama salmin pale CCBRT.
Yaani kiukweli kabisa bila kupepesa mdomo, Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kazini.
Hehe, mazingira huduma aya, gharama Sasa mume wangu alikuwa anaogopa eti majengo juu.
mazuri, nzuri, nafuu.
Ndio tatizo la Tanzania. Unajua tatizo la Tanzania sisi tukoje? Tunaogopa vitu vizuri. Unaweza ukaona jengo zuri kali, unaogopa, unajua gharama.
Eti.
Wala sio hivi.
Tena mimi alinifunguaga macho ni huyu.
Mambo yako hivi tu sasa hivi.
Kanalia kwa. Kanalia. Hongera bwana Hamisi. Umepata suluhu. Hongera bwana. Sasa hivi ni baba nani nene.
Mara hii tena suluhu za Samia kwenye kada ya afya.
Hii ni CCBRT, viwango vya kimataifa.
Tusikimbilie nje, ndani ni rafiki.
Mama ametuwezesha.
Na hii leo nipo hapa CCBRT katika wodi ya uzazi Kimombo Maternity Ward, ambapo miundombinu ni ya kisasa, mazingira rafiki mno, na hii ni Suluhu za Samia. Langu jina ni Leagi Wanaleagi. Kwa heri.
Suluhu za Samia.
Kijicho.
Anahitaji ile mimba ya mwanne itolewe.
Ndani ya tamthilia hii utakutana na siasa, uongozi,
Ndio chama dume. Wananchi tutashiriki kwa 10%.
Na tamaa ya mamlaka ni kubwa.
mapenzi,
Na huyu mtoto ndo atakuwa mlisi wa mali zangu.
usaliti,
Wewe hilo ndo kuna mimi nitoe mimba.
mauaji
Ife ijulikane moja.
Unamtaka simba au unamtaka mwita?
na maadili.
Kamtafute Mateso, mzungumze.
Lakini hizi tabia nilizowaambia sio nzuri kabisa.
Tumeacha.
Ni tamthilia iliyosheheni matukio tofauti tofauti yanayolenga kuelimisha jamii.
Kila mtu afanye kazi.
Aunguae huangaliwa. Kijicho inakuangazia popote ulipo.
Tamani mwanangu aje kuwa na kazi kama ya baba yake.
Ni kila Ijumaa saa 4:30 usiku na kurudiwa kila Jumapili saa 11:30 jioni ndani ya Star TV.
Na mtazamaji wa Star TV, tumerejea tena na sasa ni ule muda wa kukutambulishia mada kuu. Na mada kuu ya leo inasema ulinzi na usalama wa wanawake na watoto. Kwa sababu tumeona kule Shinyanga, lakini tumeona Mwanza, lakini tunaona mikoa mbalimbali inaendelea. Sasa watu wanachukulia tu poa poa kwamba yani tutachukua tu mtoto tutaomba milioni 30, tutachukua mtoto tutaomba milioni 2. Sasa basi kwa leo hii Mimi sitaki kuwa msemaji sana, ninaomba niwakaribishe wageni wangu ambao tayari wameshafika Mama 255, wageni wetu Mama 255 waweze kukuelezea kwamba ni nini kitakutokea, lakini ni nini kitaendelea endapo wewe utakapojifanya kwamba una mkono mrefu wa kutenda tofauti tofauti. Tukiwa pamoja na madai, lakini pia naomba sasa wajitambulishe, niko na kina nani hapa, wanafanya nini Mwanza, lakini pia wapo katika vitengo gani. Karibu sana bosi. Karibu sana kiongozi.
Asante. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Wilbrod William Mutafungwa, ni naibu kamishna wa Jeshi la Polisi, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza.
Naam. Karibu sana. Ndio. Asante sana.
Ndio.
Wananchi wametuambia hapa baada ya kuongea kuhusu habari ya mtoto kuibiwa tarehe 5 Shinyanga, lakini pia kuna habari ya watoto kuwa wameibiwa tarehe 5 hiyo hiyo Mwanza.
Mhm. Ndiyo.
Lakini pia kwa kuna habari kwamba sasa inakuwaje jeshi la polisi na nini na nini, lakini sasa kiongozi wakataka wewe uwai uje uwaelezee kwamba nini kinaendelea, amani yetu iko wapi, wanawake na watoto, kwa sababu mpaka tunavyoongea tulipata taarifa kwamba wale wa mama na wa mtoto wale walikuwa wametekwa walikuwa na hali mbaya sana.
Mm. Yes, walikuwa hospitali.
Walikuwa hospitali, hali yao ni mbaya, wanawaza.
Mhm.
Hata ningekuwa mimi, hata sisi pia tuliwaza kiongozi.
Ehe.
Sasa kiongozi, karibu sana. Kwanza kabisa uweze kuambia wananchi nini kinaendelea na je, usalama wetu uko wapi?
Mm. Mm.
Kwanza nichukue nafasi hii kwanza,
Mm.
Ndio.
mimi kama kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza
Mm.
Ndio.
kuwatoa hofu wakazi wa jiji la Mwanza
Mm.
Naam.
na maeneo yake yote kwamba mkoa uko salama.
Ndio. Naam.
Hali ya ulinzi na usalama wa watu na mali zao katika mkoa wa Mwanza
Mm.
Ndio.
Ndiyo.
wako na usalama wa kiwango cha juu sana.
Mm.
Kweli kabisa.
Wako salama kwa sababu ya jitihada mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifanya
Mm.
Ndio.
katika kudhibiti matukio ya kihalifu,
Ni kweli.
Mm.
uhalifu wote,
Ndio.
Mm.
ili kuwafanya wananchi waendelee kufanya shughuli zao pasipokuwa na hofu ya aina yoyote.
Mm.
Ni kweli.
Mhm.
Kazi yetu kama mnavyojua ni ulinzi wa usalama wa watu na mali zao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunafanya mambo mengi
Ndio.
Ndiyo.
ambayo kama nitapata muda nitayafafanua,
Yeah.
Mm.
lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba wananchi wako salama.
Mm.
Na kwa kuanza tu ni kwamba hata wale wazazi wa wale
Ndio.
Mm.
watoto ambao walifanyiwa tukio la utekaji siku ya tarehe 5,
Naam.
Mm.
na wenyewe sasa hivi ile hofu waliokuwa nayo kama wazazi, sasa hivi ile hofu imesha, hawana tena ile hofu kwa sababu wako na watoto wao na wanashukuru jeshi la
Mm. Mm.
Ndio.
polisi, hivyo wanaendelea na shughuli zao za uzalishaji mali kama kawaida.
Ni vizuri.
Mm.
Na jambo lingine la furaha ni kwamba hata wale watoto ambao hatimaye tulifanikiwa kuwapata katika tukio la utekaji lililofanyika tarehe 5,
Ndio. Ndio.
Mm.
Ndio.
tuliwapata siku ya Jumamosi. Watoto wenyewe pia na wenyewe walikwenda kutibiwa, walienda kuangaliwa afya zao kule hospitali Sekou Toure.
Ndio. Ndio.
Wataalamu wote walikaa, madaktari, lakini pia watu wa ustawi wa jamii, na walikuwepo maafisa wetu wa madawati ya ukatili wa kijinsia na watoto.
Ndio.
Walikuwa jopo kubwa, na nishukuru viongozi wengine wa serikali kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Nyamagana pia walifika pale hospitali kwa ajili ya kuongeza nguvu ili uchunguzi na tiba kwa wale watoto ifanyike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na baada ya vile ni kwamba matibabu yale na uchunguzi, wale watoto wamekutwa wako salama
Mm.
Asante Mungu.
na hali zao za kiafya ziko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo na wameshakabidhiwa kwa wazazi wao
Asante sana.
Mm.
Kabisa.
tayari kwa kuendelea na mambo mengine kwa ajili ya kupata elimu yao ya waliokuwa wanaendelea nayo kwa ajili ya kurudi shule. Kwa hiyo
Yes.
Ndio.
ni wazima wa afya na wazazi wao
Okay.
Tunashukuru
wanaendelea vizuri.
Vizuri. Okay. Sasa
kwa hapo, amewatoa hofu kabisa wananchi,
yeah.
Ndio, yeah.
kwa sababu Jackie walikuwa wanauliza imekuwaje ni wazima.
Okay. Eh,
Sasa kiongozi ameweza kuambiwa ni wazima, lakini swali kubwa lingine ambalo lipo kiongozi,
ameweza kuthibitisha kwamba ni wazima. Mm.
Ndio.
Mhm.
kwa nini wale watuhumiwa waliuawa?
Ndio.
Kila mtu anauliza. Sasa mimi sitaki kuwajibia kiongozi, ni kwa nini watuhumiwa waliuawa.
Ndio.
Naomba uweze kuelezea umma yako iweze kujua kwa nini.
Ndio. Ni kwamba jeshi la kwanza siku ya tarehe 5
Ndio.
Mm.
jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tulitoa taarifa
Ndio.
Ndiyo.
ya tukio lenyewe
Ndio.
Mm.
Kwamba kuna tukio la utekaji wa watoto limefanyika, na baada ya kufuatilia tukaona baadhi ya jumbe
Ndio. Ndio.
Mm.
fupi zikitumwa kwenye namba za simu za mkurugenzi
Mm.
Ndio.
wa ile shule ya Blessing, lakini pia zikitumwa kwenye namba za baadhi ya walimu
Ndio. Naam.
Mhm.
wanaofundisha pale.
Ndio.
Sisi jeshi la polisi kwa kupitia kitengo chetu cha makosa haya ya kimtandao, lakini pia makachero wetu wa kikosi maalum cha kupambana na matukio makubwa ya kihalifu walikaa wakazitafakari kwa kina zile jumbe zina maana gani.
Mm. Ndio. Ndio. Naam. Ah.
Kilichoonekana ni kwamba zile jumbe zililenga watu wajipatie kipato
Naam.
Mm.
Okay.
na watu wenyewe ni wahalifu.
Asante.
Kwa hiyo tulivyotoa taarifa kwa umma tarehe 5 alasiri, tuliomba ushirikiano wa wananchi wote
Ndio.
Okay.
kwamba yule yeyote ambaye ana taarifa zozote zile aweze kueleza kwa jeshi la polisi tuweze kuwapata wale watoto wakiwa salama, lakini na wale wahalifu waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini jamii ilipata ufahamu wa tukio lenyewe
Mhm.
Mm.
na tuliendelea kupokea taarifa nyingi,
Mm.
Yes.
taarifa nyingi za kutia moyo jeshi la polisi kwamba tuendelee na kazi ya kuwatafuta wale wahalifu, lakini na watoto pia.
Naam. Ndio. Naam.
Mm.
Wote tulitizama umri wa wale watoto, miaka 8 kwa miaka 5.
Naam.
5.
5.
Ukitizama ile tukio lenyewe na lilivyotendeka siku ya tarehe 5,
Naam.
Mm.
ule ni ukatili,
Kabisa.
Mm.
ukatili wa kiwango cha juu sana, kwa sababu wale watoto walitoka kwa lengo la kwenda kupata elimu, walitarajia jioni wangerudi kuja kukutana na wazazi wao,
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
lakini ikawa kinyume chake.
Kweli.
Ndiyo.
Mtu ambaye sio mwanafunzi amepata lift kwenye gari
Yeah.
Mm.
ambalo ni kosa pia, ni kinyume na utaratibu,
Ni kweli.
Yes.
lakini ameingia amemkaba dereva, alafu ameondoka na wale watoto asubuhi, jua linawaka.
Mm.
Kwa hiyo ule kwa ni kitendo kibaya,
Mm.
Naam.
ni ukatili kwa wale watoto,
Mm.
Ndio.
lakini ni
Mm.
Naam.
uhalifu mkubwa
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
ambao sasa
Mm.
Ndio.
jeshi la polisi wakati tunafuatilia
Mm.
Ndio.
tulikuwa tunatizama sasa usalama wale watoto, tulitanguliza mbele sana usalama wale watoto.
Mm.
Ndio maana tunasema kwa tunataka kuhakikisha watoto
Mm.
Wanapatikana.
usalama wao unakuwaje,
Mm.
Yeah.
wanapatikana vipi, tutawakuta katika hali gani.
Mm. Hali gani? Ah, okay.
Sasa kwenye uchunguzi wetu
Ndio.
Mm.
wakati tunafuatilia
Mm.
Naam.
ndio tukafikia kuwa na hizo taarifa sasa kwamba wale watoto, taarifa zikatuonyesha wako sehemu fulani,
Mm. Mm.
Yeah.
lakini sehemu walipo ni sehemu ambapo watu wote wana taarifa kwamba wale watoto wanatafutwa. Kwa hiyo ina maana sisi ule muda uliotolewa kupitia lile tangazo letu la tarehe 5,
Eh.
Mm.
kama mtu yote alikuwa na nia njema basi takiwa atoe taarifa.
Angetoa taarifa.
Taarifa.
Ha.
Lakini askari wetu wanakwenda kwenye eneo la tukio, kuna taratibu za kukabiliana na matukio kama hayo.
Mm. Mm.
Ni kweli.
Taratibu wa kwanza ni kumuokoa yule aliyetekwa katika hali ya usalama, lakini nyingine ni kumkamata yule aliyefanya tukio la kihalifu
Mhm. Mhm. Mm.
naye akiwa salama,
Ni kweli.
Mm.
ili aweze kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria.
Vyombo vya kisheria.
Mm.
Ndio.
Askari wetu wamevamia
Naam.
Mm.
ile nyumba.
Ndio.
Mm.
Ile nyumba kulikuwa pia na watu wengine wanakaa vyumba vya jirani.
Naam.
Kwa hiyo wamefanya uvamizi, wakatoa tangazo kwamba mtu yote afanye nini, ajisalimishe aliyopo ndani.
Mm.
Mm.
Wako watu waliokuja walikuwa wanakaa kwenye vyumba vya jirani,
Mm.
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 lakini katika kile chumba sasa askari wanataka kusogea wafungue mlango, wale watu wanatoka wanakuja wakiwa na silaha.
Mhm.
Ah.
Ninaziita ni silaha.
Mhm.
Ndio.
Kuna panga,
Okay.
Eh.
kuna jambia,
Naam.
Ndiyo.
kuna nondo.
Mm.
Zile ni silaha kwa tafsiri ya kisheria.
Ni silaha, eh. Mm.
Sasa na watoto wale tuna taarifa wako ndani na wameshaanza kuonekana kwa sababu askari wetu wamezingira lile eneo.
Mm. Mm.
Sasa katika hali hiyo lazima askari kwanza ajihami
Ni kabisa.
na kujihami, lakini ajihami yeye, lakini awahami wale
Mm. Watu wale watoto.
watoto waliokuwa humo ndani, kwa
Mm.
Ni kweli.
sababu Kama mtu amekuja na silaha zile,
Eh,
atakaposhindwa kudhibitiwa atawadhuru askari, lakini atawadhuru wale watoto ambao hawana hatia na ambao tumeanza kuwatafuta tangu tarehe
ni kweli. Ndio. Hawana hatia. Mapema.
Mm.
5.
5.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hali hiyo, unapoonyesha silaha hizo na unataka kupambana,
Mm. Mm.
Mm.
umenyanyua hizo silaha unataka kupambana, basi askari wetu lazima waangalie usalama wa maisha yao
Mm. Kabisa.
Mm.
na usalama wa
Watoto.
Wale
wale watoto.
Ni kweli.
watekwaji. Okay.
Kwa hiyo na maana kwamba mtu alijipanga kwa ajili ya kupambana.
Ya
Mm.
Kwa hiyo katika
kupambana yeye
Harakati za kujihami.
kujihami na kujihami, lakini pia kuwakamata.
Mm. Yes.
Sasa kumkamata mtu mwenye silaha lazima apunguzwe nguvu,
Mm. Mm.
lazima apunguzwe nguvu.
lakini pia kuwalinda wale watoto wengine,
Ni
Mm.
basi wakajeruhiwa kwa risasi.
kweli. Ah, sawa.
Mm.
Lakini lengo letu pia sisi ilikuwa ni kwamba
Mm.
Mm.
lengo letu kwa tuwakamate wakiwa salama.
Wakiwa salama.
Mm.
Na kwa sababu nyumba ilizingirwa na jeshi la polisi, basi
Ndio.
Mm.
waliona kabisa hawa ni polisi, kwa sababu
Mm.
Eh,
wameshatenda kosa, basi hawakutakiwa walitakiwa waweke silaha chini, basi
Mm.
waweke wajisalimishe.
Mm.
wajilete tu, kwa
Mm.
Okay.
sababu mambo yakishaharibika si yameharibika tu, unatoka ili
Yeah.
Mm.
ukamatwe vizuri uweze
Ili
Mm.
kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria.
Mm.
Pale kulikuwa kuna kwenye nyumba pale kulikuwa kuna mama anakaa kwenye ile nyumba
ndio.
Ndio.
ambaye naye baada ya kusikia jeshi la polisi limetoa hiyo ilani, yeye alijitokeza na amekamatwa
Moja kwa moja.
Mm.
Okay.
na hakuweza kuchukuliwa, hakudhurika kwa risasi yote.
Mm.
Ni kweli.
Okay.
Lakini majirani wengine walikuwepo wakatii amri, wakaonyesha ushirikiano kabisa.
Yeah. Wakaonyesha ushirikiano.
Mm.
Lakini sasa unapokuja na silaha,
Mm.
Ah, ni hatari.
unapokuja na jambia,
Mm.
Mm.
unapokuja na nondo, unapokuja na panga,
Mm.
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 ina maana wewe sasa sio mtu sahihi,
Sio mtu sahihi
Yeah.
umejipanga kishari.
kabisa. Unajua Jack, yep.
Sasa kumekuwa na hivi vitendo vya kikatili kama mada yetu inavyosema kwamba ulinzi na usalama wa watoto na wanawake, especially vitendo kama hivi vinakuwa vinatokea kwa watoto na wanawake.
Mm. Na wanawake.
Je, ninyi kama jeshi la polisi mmeshachunguza kuweza kujua why, kwa nini watoto wanatekwa sana, kwa nini wanawake wanatekwa sana?
Yeah. Sisi jeshi la polisi kwa mkoa wa Mwanza tunaona haya ni matukio ya kihalifu
Mm.
Mm.
Ni kweli.
yenye lengo la watu kujipatia kipato,
Okay.
Ndio.
kipato ambacho sio halali.
Halali. Ni kweli.
Na tumekuwa tukikemea sana kwamba lazima mtu kipato chake kiwe halali ili kuepuka na matukio ya kihalifu.
Ni kweli. Halali. Hizi vitu. Mm.
Mm.
Watu wanataka njia za mkato
Ndio.
katika kupata fedha. Watu hawataki kufanya kazi.
Mm. Ndio.
Mm.
Ziko kazi nyingi halali ambazo mtu anaweza akazifanya akapata kipato chake halali.
Ndio.
Sasa watu hizo kazi hawataki kuzifanya, wanatafuta njia rahisi ya kujipatia kipato.
Mm.
Wanadhani sasa njia rahisi ni kuwachukua watoto wenye umri huo katika mazingira hayo na kudai kupata fedha
Mm. Hayo. Pesa
Mm.
kwa njia za vitisho, kwa sababu ya uwepo wa hii mitandao ya mambo ya mawasiliano ya simu.
ya mawasiliano.
Mm.
Oh.
Mtu anaweza akatenda kosa kwa kutumia simu pasipo kuonana na yule mtu moja kwa moja.
Na mtu moja kwa moja.
Kwa hiyo anatumia ile simu, anadhani kwamba labda atatumiwa zile fedha. Na
Mm.
Mm.
wakati mwingine wanakuta watu ambao pengine hajaripoti polisi,
Mm.
Mm.
pengine kaingiwa na uoga sana. Kuna wengine wanatoa fedha, watu wanajipatia vipato kwa njia ambazo sio halali.
Mm. Sio halali.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunachokiona hapo, chanzo cha matukio haya ni
Mm.
Mm.
kipato.
Ni kipato.
Tunasema ni kipato kwa sababu sisi tuna tukio kama hili
Mm.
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 limetokea mwaka jana wilaya hii ya Ilemela,
Mm. Ilemela.
Mm.
ambapo mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 7
Mm.
Mm.
ndio katika wilaya ya Ilemela
Oh.
Ah.
alitekwa na watu ambao hatukuweza kuwafahamu wakati ule,
Mm.
Ndio.
lakini wale watu wakawa wanataka fedha shilingi milioni 5.
Hey.
Lakini askari wetu
Mm.
Mm.
wakafanya ufuatiliaji mkubwa sana.
Mm.
Nadhani wale wahalifu walivyoona wamesogelewa kwa kiasi kikubwa,
Mm.
Mm.
wakachukua yule mtoto wakaenda kumtelekeza kwenye maeneo ya Nane Nane pale ambapo kulikuwa kuna mkesha wa huyu mchungaji anaitwa Mwamposa.
Mm. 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 Ah.
Wakaenda kumtelekeza pale, yule mtoto
Ah.
Oh.
amechukuliwa akarudishwa kwa wazazi wake.
Mm.
Mm.
Sasa na wenyewe walikuwa ni kipato, wanataka fedha, lakini na hawa Pia walikuwa wanataka fedha.
Mm.
Ndio maana walivyoona sasa kuna ugumu
Wanataka fedha wa kupata.
Mm.
wa kupata zile fedha ambazo walikuwa wanahitaji, wakaanza kupunguza, wakaanza
Mm.
Mm.
kupunguza.
Mm.
Sasa leta hizo hizo ulizo nazo,
Eh,
Mm.
wanapunguza, wanapunguza, wanapunguza. Kwa hiyo utaona hii ni tamaa ya
ni tamaa.
Mm.
kujipatia kipato kwa njia ambazo sio halali.
Ni sahihi.
Na sisi pengine tusingeruhusu hata kidogo
Mm.
Ni kweli.
wale watu walikuwa wakiombwa pesa, uongozi wa shule
Ndio.
Mm.
utoe pesa, kwa sababu tungeruhusu hiyo sasa, hiyo hali ingeonyesha sasa wahalifu wametuzidi
Utoe pesa. Mm. Ah, wametuzidi nguvu, wamewazidi nguvu.
Mm.
Ni
nguvu
Na
kweli na
na
akili.
haitakiwi na inakuwaje?
wangetengeneza. Sasa mhalifu anamzidi polisi,
Anamzidije nguvu haiwezekani, hata sisi hatukubali.
Haiwezekani. Mm.
haiwezekani.
Ya, na sisi tulikuwa tunawaambia hapa, tunawaambia ni kwamba unapokuwa unakosa lolote, umemuona kabisa ni askari na maaskari wanajulikana, na kama haiwezekani basi piga hata simu kwenye kituo ambako unakwenda, uliza, jamani, nakuja huko ni sahihi.
Mm. Mhm. Mm. Yeah. Eh. Mm.
Sasa unapoanza kukimbia na kuleta fujo, ndio haya yanakutokea.
Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Lakini pia sasa kumekuwa kuna message nyingi sana ambazo zikiwa zikipongeza jeshi la polisi sana, tunazo nyingi, lakini pia wale wananchi wa pale tulipokuwa tumekwenda Nyegezi ambapo ulikwenda kiongozi, wametuma message wakidai kwamba ukiona wananchi wanapiga makofi na kushangilia, jua jeshi la polisi limefanya kazi kubwa.
Mm. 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 Mm.
Hivyo basi hizi ni pongezi zenu, wanapongeza sana.
Ndiyo.
Mnajua zamani Jackie, watu wanajua kwamba jeshi la polisi tukiwapigiaga simu huwa hawaji.
Ndiyo. Eh.
Umeona? Lakini mimi nasema kwamba jeshi la polisi kwa message tunazokuwa tunazipata hapa ni kwamba wanashukuru kwamba jeshi la polisi wanaona kazi.
Ndiyo. Mm.
Na sasa hivi nadhani Jackie, mimi nadhani zamani polisi walikuwa wakifanya kazi peke yao bila vyombo vya habari.
Yeah. Mm.
Bwana tu anamaliza anamaliza.
Eh. Mm.
Mimi namshukuru sana kiongozi Mtafungwa. Kwa sasa hivi kwa kweli matendo yafanyike tu, vyombo vya habari vije kama hivyo tulivyoshuhudia, tunapumua na tuna amani.
Eh.
Kwa sababu tukifanya kimya kimya kumbe inakuwa pia ni changamoto.
Mm. Mm.
Ona kama jeshi la polisi alifanyi kazi.
Ndiyo. Haifanyi kazi na wakati linafanya.
Kwa hiyo pia wanadai kwamba mwingine anasema asante sana, asante Mungu, asante sana Mtafungwa mitano tena.
Okay.
Sasa hiyo ni lugha wanaendelea kusema, lakini pia hongereni sana jeshi la polisi.
Mm.
Mungu awape nguvu, nguvu nyingi, nguvu zote.
Mm.
Asante sana na makofi pia wanapiga.
Mm.
Unaona hawa jamaa walikuwa wanataka kuchezea, wanataka kumchezea Mtafungwa hivi, wanamjua hawamjui.
Yeah.
Umeona, ni wananchi wanaandika kiongozi.
Yes.
Mungu ni mwema sana na Mungu aendelee kubariki sana jeshi la polisi.
Yeah.
Mungu azidi kuwawezesha.
Mhm.
Safi sana jeshi la polisi.
Mm.
Sisi Mwanza hatutaki biashara ya kusumbuana na wezi vibaka.
Ndiyo.
Tunakushukuru sana Mtafungwa kwa kuweza kupambana na tunajua utazidi kupambana.
Mm. Mm.
Anadai kwamba huku kwetu alikuwa anafanya kazi zaidi.
Mm. Mm.
Sasa kwetu sisi tunamkubali, huko Mwanza sasa mmepata jembe.
Yeah, okay.
Sijui atatuambia yeye alikuwa wapi.
Wow. Mm.
Ilikuwa ni nguvu kubwa ya Mungu na Mungu amewawezesha. Asante sana jeshi la polisi.
Mm.
Napenda tu kupongeza jeshi la polisi.
Mm. Yeah.
Bora wamefumliwa. Eti bora wamefumliwa ubongo.
Yeah, okay. Sasa hapo Januari, tukirejea kwenye ile video tulikuwa tukitizama wakati alipokuwa akizungumza, ameweza kuzungumza pia akatoa rai katika mashule yote kwamba ni vizuri zaidi kwamba mashule yote kuweza kufuatilia historia ya dereva anayeendesha gari la wanafunzi.
Ya. Ndio. Ila wanafunzi ya.
Yes. Sasa tungependa kufahamu hii kitu ipo, nyinyi kama jeshi la polisi wameenda katika mashule kuweza kufuatilia kwamba historia ya anayeendesha gari la watoto, maana yule ndio ameshika usukani wa watoto waweze kufika shule salama.
Naam.
Je, huwa mnafuatilia na mnahakikisha kwamba rekodi zake za yule dereva mnazo, au kwa sababu umezungumza pale labda ndio itaanza kufanyiwa kazi mwaka wa 2025?
Kwanza,
Ndio.
kutokana na tukio hili
Ndio.
Mm.
ambalo limetuonyesha kwamba kuna ulegevu kwa magari ya shule ambapo wamekuwa wakiishi kwa mazoea, hususan madereva
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
wamekuwa na utamaduni unaokwenda kinyume pengine na maelekezo ya wanayopewa na uongozi wa shule na kupakia watu ambao si wanafunzi ndani ya yale magari wakati kuna wanafunzi, tena watoto wenye umri mdogo.
Ndio. Mdogo.
Mm.
Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tayari tumeitisha kikao,
Asante.
Okay.
tunataka kuzungumza nao siku ya kesho.
Asante.
Wow.
Hizi shule zote zilizoko mjini, of course tunaweza tusipate kwenye shule zote wilaya zote,
Ndio.
Mm.
Sawa.
lakini hata uwakilishi
Ndio.
Mm.
tunataka tuzungumze nao kesho.
Sawa.
Mm.
Yako mambo ya msingi ya kuwakumbusha ili kuhakikisha kwamba wale watoto wanaendelea kuwa salama
Ndio. Waendelea kuwa salama.
Mm.
kutokana na haya tuliojifunza kutokana na hili tukio.
Ya.
Mm.
Lakini
Ndio.
kwa wale ambao wanapata nafasi ya kutuangalia hapa, nichukue nafasi hii kusema kweli, kutoa tahadhari kubwa kwamba Jukumu la usalama wa watu na mali zao katika mkoa linaanza na wananchi wenyewe.
Kabisa. Ni kweli.
Ni jukumu letu kuweka usalama, lakini kwa wananchi ambao tayari na wenyewe wana mwamko wa mambo muhimu ya kufanya katika kuleta usalama wenyewe.
Yeah.
Kwa mfano, taasisi kama shule zinapokuwa zinafanya ajira, lazima tujiridhishe kuhusu tabia na mienendo ya watumishi wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye eneo hili linalohitaji uangalizi maalum kama magari ya shule, lazima dereva tuwe tumejiridhisha kwa kufuatilia mienendo yake.
Ndio. Mienendo yake.
Amewahi kufanya kazi wapi?
Ni kweli.
Uendeshaji wake gari kwanza ukoje?
Ukoje?
Tabia zake zikoje?
Zikoje? Ni kweli.
Je, anaweza kuwalinda wale watoto? Kwa sababu kazi sio kuendesha gari tu.
Kuendesha gari.
Kazi yake nyingine pia anatakiwa kuwa na jicho lingine la kuwatizama wale watoto, ambao wale watoto wanatakiwa kuangaliwa sasa na jamii nzima, naye ni sehemu ya jamii, anawaangaliaje?
Wale watoto Kweli.
Lazima yatengenezwe mafunzo maalum kwao.
Kwao.
Yeah.
Lakini tuje kwa matron.
Ndio.
Ukitafuta tafsiri ya neno matron, matron inabidi kwanza awe ni mtu mwenye huruma na watoto kwanza.
Na watoto.
Awe ni mtu ambaye pia anajua ethics za kukaa na maadili ya kukaa na watoto.
Na watoto vizuri.
Watoto.
Sasa we unaona kwenye gari una watoto wa miaka 5, 6, 7. Anaingia kwenye gari mtu siku tatu mfululizo, mtu umuelewi, anaingia tu anashuka umbali mfupi.
Anaingia.
Uchukui hatua zozote, unachanganyaje watoto kwenye ule usafiri.
Hatua yoyote na unachanganyaje watoto? Eh.
Watoto wenyewe wanaanza kujenga hofu ya yule abiria aliyeingia, lakini matroni ye yupo.
Eh. Ye yupo tu.
Sasa inawezekana ni kukosa nini? Pia kukosa elimu ya kutosha ya na utu pia wa kazi ambazo wanazifanya.
Elimu na utu tu pia.
Au inawezekana pia ni mazoea yale ambayo tumekuwa watu wakiishi nayo.
Mm. Mm. Waki.
Sasa hakuna kitu kibaya kama mazoea.
Mm.
Fanya vitu kwa mazoea zoea, hivyo
Yeah.
Eh, ndio hivyo.
hivyo unabeba mtu ambaye anaweza akaleta madhara makubwa sana kwa sababu umefanya mambo ya kimazoea.
Ya. Inauma sana.
Umeacha taratibu zako za kazi na kuongozaje, unafanya mambo kimazoea zoea.
Mm. Kimazoea, sawa.
Sasa hiyo unaweza kukuta haiko kwenye shule ile peke yake, ile iko katika shule nyingi pia.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi kwa kulitambua hilo tumewaita.
Mm. Kweli.
Kesho tunazungumza nao. Of course tutashirikisha taasisi nyingine, vyombo vingine katika kupanua wigo, lakini lazima wakuu wa shule, uongozi wa shule kwa ujumla usaidie kwenye hili eneo.
Asante sana. Vyombo vya habari wapewe taarifa. Sawa, lakini pia
Sio kufikiria tu swala la kupata faida tu mwisho wa mwezi au kwa siku, kumtoa mtoto hapa kumpeleka kule kuchukua ada.
kwenye kazi zao. Ndio. Ya, ya.
Hapana, lazima ujiridhisha watoto wanasafiri salama.
Tunajua safiri salama.
Matukio mengi kwa mfano ya ukatili, ukiondoa hili, hata matukio ya wakati mwingine ya matukio ya ulawiti, matukio ya ubakaji, unakuta yanaanzia kwenye mambo kama hayo, usafiri barabarani, wanavyokwenda shule.
Mm. Mm. Me. Yanatokana kama hayo barabara.
Lakini si kwenye magari ya shule tu. Hebu tutizame watoto wenye umri mdogo wanapanda usafiri wa umma wa bodaboda.
Eh. Yaani hii hatari pia.
Yeah. Sasa
Unakuta wazazi hawajibiki pia wakati mwingine ipasavyo.
ndiyo.
We mzazi unaruhusu mtoto wako na miaka 5
Bodaboda pia. Eh. Tena mishkaki kiongozi.
Anapanda bodaboda.
anapanda tena, anapandisha watoto wanne,
Mishkaki kabisa.
Eh.
yani watoto wake
Eh.
Eh.
wote anapandisha kwenye pikipiki, alafu wote hawana helmet.
Gharama, kukwepa gharama.
Hawana helmet.
Okay. Ingawa hamna helmet ya mtoto mdogo,
Eh.
Tunashuhudia sana hizo.
kama hawajaweka helmet ina maana mtoto mdogo hataki kupanda usafiri wa pikipiki.
Na tutakupa ni shule gani uende ukafate.
Lakini
Sasa
Nakwambia.
pia mzazi unakuta naye anashiriki.
eh, eh,
Sasa ni tatizo lingine.
Ni kubwa.
Kwa hiyo inatakiwa elimu kubwa sana.
izidi
Ndio maana
Lakini pia
kutolewa.
tunasema jukumu la ulinzi na usalama wa watu na mali zao unaanza na wananchi wenyewe.
unaanza na wananchi.
Raia mwenyewe.
Lakini na sasa kiongozi, mimi nilikuwa na kuomba kupitia kipindi cha Mama 255 na Star TV kwa ujumla. Hilo swala uliloliongelea la bodaboda lipo. Lipo na ninakuomba sana ulisimamie. Tukimaliza kipindi tutakupa ni shule gani ili uende ukafuatilie pia. Lakini kuna kitu kimoja ambacho pia tunataka tukueleze. Kuna wanafunzi hawa ambao ni wanafunzi kuanzia darasa la kwanza au wadogo mpaka kule form 4 mpaka form 6 wakiwa wakienda shuleni, kuna hizi daladala ambazo zimekuwa pia zikiona kwamba nauli yake ni nusu, abaki pale. Kwa hiyo kuna muda wa asubuhi wanafunzi wanapata tabu sana, na pia kuna muda wa saa 8 na muda wa saa jioni ile saa 12.
Yeah.
Tumekuwa tukiona mimba za utotoni zimeanzia hapo hapo, kwa sababu bodaboda, sisemi kwamba ndo wanatoa mimba, wanawapa mimba, lakini wamekuwa wakiwapa lifti Na magari mengine, watu wengine wasiokuwa na nidhamu, wanaume wamekuwa pia wakiwapa lifti.
Yeah.
Baada ya kuwapa lifti kwa mara kwa mara, tunaona mimba sasa za utotoni.
Mm.
Sasa sijui na hili pia unaweza kuliongeleaje kuhusu hawa ambao wanatuangalia vyombo wamiliki, lakini madereva wa vyombo hivi ambavyo tunaita daladala, kuhusu kuwa makini pia kutokukataa kuwabeba kwa sababu wana nauli ndogo, ili kuweza kuepusha mimba za utotoni na watoto wasome.
Ndio maana nimesema hili jambo linahitaji uwajibikaji wa pamoja,
Wa pamoja.
Mm.
lakini linaanza na wazazi.
Ndio.
Ndiyo.
Linaanza na wazazi kwanza, lakini linakuja na wananchi wengine ambao wako kwenye maeneo ya kutoa huduma.
Mm. Mm.
Ndio.
Linahitaji uwajibikaji wa pamoja, kwa sababu jukumu la kuangalia usalama wa mtoto sio la mzazi peke yake,
Mm. Mm.
Sio la mzazi peke
Mm.
ni la watu
yake, ni kweli.
Watu wote.
wote, watu wote, kwa sababu watu
Watu wote.
Mm.
wote ni wazazi.
Naam.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo la uwajibikaji wa pamoja.
Yeah.
Okay, sasa hapo hauoni kwamba kuna haja ya haya ma school bus ama magari ya shule kuwa na at least hata askari mmoja, kila shule akawepo askari ambaye anakaa mule ndani ya gari kwa ajili ya kuendeleza kuimarisha usalama wa wanafunzi?
Unajua kwanza ni ngumu sana. Ni ngumu sana kuchukua kila askari akakaa kwenye school bus. Hebu tujiulize, tuna school bus ngapi?
Tutawakosa, ni wengi sana. Labda mimi nadhani kwa sababu kuna hawa barabarani.
Lakini ni maeneo hayo tu yanahitaji, ni maeneo hayo tu yanahitaji askari?
Yaani
Ni mengi.
Hapana.
ikawekwa kama utaratibu shule zote ambazo wanafunzi wanatumia usafiri wao, hizi shule za binafsi, unaona anakuwepo tayari askari ndani ya gari kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, kama vile ulivyosema hapo awali kwamba unakuta gari linaenda, lakini anasimamisha labda mtu gari raia tu wa kawaida, naomba lift, labda nisogeze pale mbele, anaingia ndani ya gari bila macho ni kuwa na elimu ya kutosha kwamba humu kuna wanafunzi na usalama inabidi uimarike.
Lakini sasa Jackie, kwa hapo nadhani tulipongeze jeshi la polisi.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Mimi nimeshuhudia kuna shule fulani fulani ziko huko nje ya mji Buswelu.
Mm. Okay.
Nimeshuhudia trafiki wakiwa wakisimamisha gari pale na kushusha watu na kuhakikisha gari liko kituoni.
Mm. Na kusema
Hiyo nimeshuhudia. Hiyo napongeza jeshi la polisi upande wa matrafiki.
wanashusha raia wa kawaida.
Yani trafiki nimeshashuhudia.
Eh, eh. Mm.
Kwanza kabisa ripoti kuwa ripoti, lakini pia trafiki upande wa polisi mimi napongeza, wamekuwa wakisimamisha, wakwambia vipi, mbona mimi marafiki zangu kina Ninga nani, mbona hii gari imesimama?
Okay. Mm. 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 Yeah. Ehe.
Kwa hiyo yani wamekuwa wakipambana kuliko kuweka huyu mmoja mmoja.
Eh.
Mimi nadhani niwapongeze kwanza kwa matrafiki ambao wako barabarani.
Ndio. Mm. Mm.
Jackie, nisikufiche, kwanza sasa hivi gari bovu huwezi kuliona.
Mm. Okay. Wow.
Kwa hiyo hongera sana kwanza kwa hilo.
Mhm.
Lakini pia sijawahi, sasa hivi sioni wanafunzi wakiwa wamesimama kwamba wakae level city na nini, pia ni jeshi la polisi.
Mm. Yes, wote wanakaa.
Kwa hiyo mimi nadhani tu nguvu kubwa iongezeke kwenye upande wa jeshi la polisi, matrafiki waweze kusimamia nadhani hizi gari kiongozi.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Nadhani ile elimu utakao kuwa umewaita kesho Mama 255 tunaombi watakapokuja muambie kabisa jeshi la polisi liko macho, hakikisha gari yako haijazi wanafunzi wakabebana mpaka wakasimama.
Mm. Mhm. Yeah. Yes, wote wakae level. Hapo hapo nimepata swali jingine.
Ndio.
Vipi sasa kuhusu kwa swala la usalama barabarani, mmejipanga vipi kuweza kuimarisha usalama huu ili kuweza kuepukana na ajali lakini pia na masuala mazima ya utekaji? Mm.
Kwanza jeshi la polisi mkoa wa Mwanza,
Mm.
tunayo mikakati mingi
Ndio.
Mm.
ya kuzuia ajali.
Ndio.
Lakini mkakati wa kwanza kabisa ni wa uelimishaji.
Yeah.
Mm.
Ndio maana uliona na sita unaposema kila basi liwe na askari ndani,
Mm.
Kidogo hiyo.
inakuwa ni mabasi ya polisi sasa.
Itakuwa ni mtihani.
Lakini kubwa zaidi ni kuwaelimisha watu
Kweli kabisa.
Ndiyo.
ili wapate kuwajibika ipasavyo.
Kuwajibika.
Ndiyo.
Sawa.
Wazazi wawajibike,
Mm.
Ndio.
watu wa usafiri wa umma wawajibike,
Mm.
Ndio.
Ndiyo.
lakini pia magari ya shule wawajibike kulingana na maadili ya kazi zao.
Wawajibike.
Kwa
Mm.
Asante.
hiyo kazi yetu tunawaelimisha kupitia swala madawati ya uelimishaji.
Mm.
Ni kweli.
Ndiyo.
Lakini kuelimisha ni jambo moja.
Ndio.
Mm.
Tunaamini wengine wanaweza wakaelimishwa, lakini ule utii sasa wa zile sheria
Mm.
Utii bila shuruti.
tulizowaelimisha ukawa haupo.
Mm.
Ni kweli.
Ndiyo.
Na wale ambao utii unakuwa haupo, hatuwezi kusema kwamba sasa tuliwaelimisha, sasa mmekuwa hamna utii tunawaacha.
Mm. Mm. Yeah.
Sawa.
Kazi yetu ni kuwashurutisha sasa
Wow.
Sawa.
wafate sheria.
Mm.
Okay.
Kuwashurutisha kwenyewe ingawa ni hatua ambayo si nzuri, mimi wasipendi sana.
Ni
Napenda uelimishaji zaidi katika kuzuia makosa ya usalama barabarani.
zaidi. Ni sawa.
Mm.
Lakini sasa inaposhindikana, sisi ni jeshi ambalo kazi yetu kusimamia sheria za nchi.
Mm. Yeah.
Lazima tuhakikishe zile sheria sasa hazivunjwi.
Hazivunjwi.
Ndipo tunafanya sasa Ukamataji wa makosa yale,
Sawa.
Mm.
makosa kwanza hatarishi ya
Mm.
Asante.
barabarani.
Sawa.
Ndio.
Lakini sasa kiongozi, kwa sababu sisi tunashukuru, nataka tusikubane sana kwenye muda wako kwa sababu umeniambia pia una majukumu mengine.
Mm.
Lakini pia tulitamani kumfahamu kiongozi pia hapa. Yeye ni nani? Anafanya nini? Kidogo yani tuko nje ya muda, lakini inawezekana kuna mtu anasema mbona yeye kiongozi mwingine hatujamjua, si kiprotocol samani, naomba aweze kujitambulisha pia.
Aha.
Ndio.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa mrakibu wa polisi Sande Ibrahimu.
Naam. Ndio.
Mm.
Mimi ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza.
Wow. Karibu sana.
Hivyo
Asante sana, asante.
Mm.
Tumefurahi. Kwa hivyo kumbe maelekezo tumeyapata kwa bosi wetu, si ndio?
Ni sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi najua wewe utafanya vizuri.
Mimi natekeleza na kusimamia yote maelekezo yanayotolewa na yasimamia.
Unatekeleza na kusimamia.
Wow.
Unasimamia. Sasa kuna mada yetu ya leo ni kama hivi inavyosema, ulinzi na usalama wa wanawake na watoto. Nadhani sasa hii kwako wewe sina wasiwasi nayo, kwa sababu hata jana pia tumeona clip yako pia tumeiweka kwenye maadhimisho, ulijaribu kugusia pia na kuongea, si ndio?
Ni sahihi kabisa.
Mm.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi.
Mm.
Ndoa shaka kwenye hilo.
Basi
Je,
Ndoa shaka.
nashukuru.
nipitie jumbe tatu?
Jumbe tatu mbili Nikijaribu kuangalia Jaki, sio tu mbili, ni nyingi kwa sababu siwezi kuzisoma zote, lakini unazo pia.
Yes, yes. Yeah, naomba nipitie kwa huku. Yeah, ninazo pia.
Mnaweza kupitia hapo kwako kidogo tuweze.
Yes. Huyu anasema jamani, ongereni sana jeshi la polisi kwa kazi hiyo nzuri. Anasema hiyo ni fundisho kwa watekaji wengine. Anasema wajue kwamba mwisho wao umekaribia.
Umekaribia.
Asante sana. Huyu anasema jamani, mimi nina swali, lakini hajauliza, ameishia tu kusema hivyo nina swali. Okay, huyu hapa anasema hongereni sana polisi kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya na kuweza kuimarisha ulinzi na usalama katika nchi yetu hii ya Tanzania. Nadhani kwa watekaji wote watakaokuwa wakikamatwa wapewe adhabu kali ili iwe mfano kwa watu wengine. Asante sana. Huyu anasema jeshi la polisi oye. Anasema jamani, mnafanya vizuri, Mungu awazidishie.
Oe.
Asante.
Asante.
Huyu anasema nipate kama Alfani. Anasema kwa kweli Mungu awape nguvu na ushindi polisi kuweza kutokomeza mambo yote maovu yaliyo kinyume na sheria. Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Mimi nipate kama Witness Moses. Ujumbe wa mwisho, huyu anasema jamani, Mungu awabariki sana, endelea kukomesha na kutokomeza vitendo vya ukatili vinavyoendelea sasa. Asante sana.
Kwa kweli Jackie, nadhani message nyingi zitakuwa ni za kupongeza.
Jumbe ni nyingi. Yes.
Mimi sijaona mtu yoyote ambaye kiukweli kwa kitendo ambacho kimefanyika cha kupatikana kwa wale watoto na wengine na wengine na yale mengine ambayo watazamaji huwa hawayaoni.
Mm. Mm.
Kwa kweli jeshi la polisi tunawapongeza sana.
Yeah. Mm.
Nadhani kwa mkoa wa Mwanza sisi kwa kweli hatuna pressure.
Mm. Ah.
Kwanza tu hata jana, mimi jana kiongozi, kulikuwa kuna mpira ambaye ilikuwa ni Pamba na Azam.
Mm. Mm.
Baada ya pale nilimuona mkuu wa mkoa akitoka kwenda kushangilia, nikawa nawaza Mungu wangu, mbona ana polisi wengi sana? Anashangilia yani afu amani tu. Kwa hiyo kumbe kiongozi ni kwamba somo la amani na somo la kuweza raia kuweza kujua kwamba usifanye kosa lipo ndani.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nikupongeze, lakini pia niendelee kukuomba madarasa ya kuweza kufundisha wanafunzi, yani polisi wale ambao ni dawati waendelee kwenda mashuleni wakaelimishe.
Mm. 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 Ndio.
Yaani elimu mashuleni iongezeke, lakini pia tukirudi barabarani, elimu barabarani usalama iongezeke.
Mm. Mm.
Yani kituo cha polisi, kituo chako kiongozi kitoe tu yani uwezekano mkubwa, yani kila wiki.
Mm. Yeah.
Hata sisi tunawaomba hapa mwe tu mnatutumia wale watu ambao wanaelimisha barabarani, wanakuwa wanakuja mara kwa mara, lakini pia dawati waje, kwa sababu tumeona ndoa zikivunjika watoto wanabaki wanateseka huko barabarani, wanakuwa omba omba mitaani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tukiwa tunapata kwa wiki moja mnatutumia wanawake ambao wanakuja hapa, lakini pia wanaume wanakuja hapa kuweza kuweza kupoza kidogo, ili haya mambo ya ukatili yaweze kupungua kwenye majumba, kwa sababu tumekuwa tukiona kiongozi, ukijaribu kuangalia ukatili umekuwa ni mwingi, kwa sababu kumchukua tu mtoto kuacha kumuonesha wazazi wake kama ulivyosema tayari ni ukatili.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi najua elimu ipo, lakini naomba utuongezee elimu ili watu wajitambue.
Mm.
Kwa mfano kama kesho utatoa elimu, ukija kusikia ile shule imerudia lile kosa, maana yake nini kitafuata? Si itakuwa ni basi. Mimi niseme tu kwamba labda kuna chochote ambacho unajisikia kusema na jamii hatujakuuliza labda katika maswali yetu
Yeah. Mm.
Ndio.
Lakini wewe unasema hiki kitu nisipokisema kwenye jamii yangu, kuna watu wanaotuangalia, nitakuwa sijatenda haki.
Mm.
Kwa hiyo nakupa nafasi ya kuweza kuongea chochote ambacho umesahau, lakini pia baadaye labda kama na kiongozi naye atakuwa na nafasi ya kuweza kusema chochote ili kuweza kuweka mambo mengine yote kuwa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Karibu sana.
Asante.
Yeah.
Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza, kwanza tunawashukuru wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla kwa namna ambavyo wanashirikiana na Jeshi la Polisi
Ndio.
Mm.
katika kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu
Ndio.
Ndiyo.
ili kuendelea kuweka mkoa wa Mwanza kuwa ni sehemu salama, ili na watu waweze kufanya shughuli zao pasipokuwa na hofu yoyote
Mm.
Ndio.
ya usalama juu ya maisha yao au mali zao.
Mm.
Kwa hiyo tunawapongeza sana.
Asante.
Lakini wito ambao tunawapatia ni kwamba wasifiche matukio.
Mm. Yes.
Kweli.
Wasifiche matukio kwa dhana kwamba pengine jeshi la polisi halitayafanyia kazi.
Yeah.
Mm.
Sisi hakuna tukio tunalopuuza.
Mm.
Matukio yote tutayafanyia kazi.
Ndio.
Mm.
Isipokuwa wananchi baadhi yao waweza wakawa wanaficha matukio.
Mm.
Sisi tunawaambia wasifiche matukio ya
Wasifiche matukio.
Mm.
utekaji, lakini matukio yoyote ya uhalifu
Yeah. Ndio.
Mm.
waripoti katika vituo vya polisi, kwa sababu wanajeshi imara la
Mm.
Sawa.
polisi,
Mm.
Sawa.
wanajeshi la polisi ambalo linapata maelekezo mazuri ya kufanyia kazi.
Ndio.
Mm.
Sasa hivi sisi jeshi la polisi utendaji wetu tuko katika uwajibikaji wa kiwango kikubwa sana ili kuwatimizia malengo wananchi katika mkoa wetu.
Ndio. Ndio.
Malengo yenyewe ni kuwa salama.
Niko salama.
Kwa hiyo watoe taarifa, wasizifiche.
Yeah.
Yeah.
Sisi tuko tayari kwa ajili ya kuzifanyia kazi, na tumeshajipanga tayari
Sawa.
Mm.
kwa ajili ya kwenda kukutana na wananchi.
Ndio.
Tumekuwa na utaratibu wa kwenda kukutana na wananchi,
Ndio.
Mm.
kusikiliza changamoto walizonazo,
Mm.
Ndio.
wajitokeze kwa wingi kwenye ile mikutano yetu.
Mm.
Ndio.
Kama wana taarifa ya kushare na sisi watupatie, na sisi zile taarifa zetu tukizipata, taarifa zao tukizipata,
Wapatie.
Mm.
tutaziratibu na kuanza kuzifanyia kazi
Mm. Mm.
Kazi.
kulingana na zilivyotolewa.
Mm. Ndiyo.
Na baada ya hapo tutapeleka mrejesho kwenye ile jamii
Ndio.
Mm.
kwamba tumekamata huyu, tumekamata watu hao, wamechukuliwa hatua hizi
Mm.
Hizi.
Mm.
kwa ajili ya kuendelea kuwapa imani.
Mm.
Lakini kwa ufupi tu tunawashukuru sana.
Asante sana.
Lakini pia jeshi la polisi linafanya kazi vizuri kutokana na uwezeshaji.
Sawa.
Mm.
Nichukue nafasi hii kusema kweli kumpongeza sana mkuu wa jeshi la polisi Tanzania,
Ndio.
Mm.
na nipongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ndio. Ndio.
kwa uwezeshaji mkubwa sana wa rasilimali watu, wa vitendea kazi kwa jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza.
Wa Sawa.
Mwanza.
Utaona mkiwa mnakwenda kwenye hizi barabara kubwa,
Ndio.
Mm.
yako magari mapya kabisa
Mm.
Tumeyaona.
yanafanya doria.
Mm.
Vijana wananing'inia yani.
Jana wanazunguka kuhakikisha kwamba wanakamata mhalifu yoyote. Magari mapya kabisa kwenye
Tumeyaona.
Yeah, tumeona kwa kweli.
barabara zote kubwa.
Mm.
Tumeyaona kwa kweli.
Lakini pia katika maeneo haya kwenye wilaya, wakuu wa polisi wa wilaya
Mm.
Ndio.
kwenye vikosi wamepata magari ya kuweza kusaidia kutekeleza majukumu yao vizuri.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Afande IGP, lakini
Asante.
Mm.
tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunashukuru mtu
Waendelee kutuwezesha ili sisi tuchape kazi zaidi.
sawa, mtu mmoja anamalizia anasema mwambie kiongozi kwamba ile tuma kwenye namba hii anaizuiaje? Kuna wale watu ambao wamekuwa wezi kwenye mitandao.
Mhm.
Yani unakuta labda ndio unataka sasa kumtumia mtu, unataka kutumia baadaye sio aga wanajuaje?
Mm.
Utaambia tuma kwenye namba hii.
Mm.
Sasa unakuta mtu ametapeliwa, amedhulumiwa na nini vitu kama hivyo. Hii mtaizuiaje? Mtazamaji anauliza.
Sisi hatuwezi kuizuia peke yetu.
Yeah.
Mhm.
Kuzuia kwenyewe wanatakiwa waanze wananchi wenyewe. Unavyotumiwa taarifa kwamba tuma hizo hela kwenye namba hii, usitume kwa kukurupuka. Kwanza jiridhishe kwanza, hizo pesa unatuma wapi?
Ni kweli.
Hatuwezi kuwa na watu ambao hawafanyi tafakari, hawafanyi tafakuri ya kutosha.
Ndio.
Wewe unaambiwa tu ndani ya muda mfupi umeshatuma pesa.
Umeshatuma pesa.
Jiulize, huyu aliyekwambia hivyo mtumie pesa ni nani?
Ni nani?
Muulize, mimi na biashara gani na wewe mpaka nikutumie pesa? Jiridhishe. Ndio maana tunasema kila mwananchi inabidi achukue tahadhari.
Achukue tahadhari.
Mm.
Tukichukua tahadhari wote, kwa sababu jukumu la kuzuia uhalifu linaanza na wananchi wenyewe.
Linaanza na wananchi wenyewe, ni kweli.
Lakini sisi jeshi la polisi kupitia madawati yetu ya uelimishaji tunazidi kuwaelimisha kule kupitia mpango wa mkaguzi wa kata.
Ndio. Elimisha.
Wananchi wanaelimishwa haya yanayosema.
Sawa.
Lakini kuna dawati linaloshughulika na makosa ya kimtandao lipo, tunafanya kazi kwa kushirikiana na wenzetu wa TCRA, na wapo wahalifu ambao wanakamatwa, wanachukuliwa hatua.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunatakiwa wote kupata Kuchukua tahadhari, kufanya
Mhm.
Tahadhari ni kweli.
tafakuri za kutosha kabla hujatuma pesa sehemu yoyote.
Mm.
Sehemu yoyote ni kweli.
Yeah.
Asante. Alafu pia tumalize hii ya mwisho Jackie.
Mhm.
Huyu anasema kwa sababu umegusia TRA, anataka asitajwe jina.
TCRA.
TCRA anasema yeye hataki kutajwa jina.
Ndio.
Mm.
Anasema mimi sitaki kutajwa jina, lakini namuomba kiongozi. Kuna baadhi ya maaskari wake upande wa hii inaitwa ni cyber, utanirekebisha. Wamekuwa wakikamata simu na kutokurudishia wananchi. Yaani kuna ile simu imepotea lakini wamejaribu kuitafuta wameipata. Sasa kwenye zile tamaa tamaa wanadai imeshindikana kurudisha simu. Unakuta mtu anaona simu labda ni simu ambayo alikuwa anaitaka, anaanza kumzungusha yule mtu, haijapatikana haijapatikana, kumbe simu ishapatikana, na inaonekana wananchi wanalalamika kwa upande huo.
Mm.
Sijui kiongozi hapo unasemaje?
Wananchi watoe taarifa. Sisi jeshi la polisi tunao askari wengi, wala askari si wote ni
Ndio.
Mm.
malaika.
Ni kweli.
Mm.
Na hiyo ipo hata kwenye familia.
Ni kweli.
Mm.
Anaweza akawepo mmoja wakafanya vitu ambavyo haviko kwenye utaratibu.
Mm.
Watoe taarifa kwa wakuu wa polisi wa wilaya, watoe taarifa ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa, ili yule aliyeingiwa na tamaa na kuacha kufanya kazi zake kwa maadili, kwa uadilifu, aweze kuchukuliwa hatua.
Mm. Ndiyo. Yeah.
Sawa.
Naam.
Kiongozi, mimi ni kushukuru sana.
Mhm.
Asante sana kwanza kabisa kwa kuacha shughuli nyingi na kuacha kila kitu na kuamua kufika Star TV.
Yeah. Mhm.
Hii ni Star TV na hiki ni kipindi cha wanawake tunakiita Mama 255. Watu wengi wakawa wanasema mbona leo tuna wageni ambao ni wa kiume, tuna wageni ambao ni ulinzi ambao kweli wanatulinda na pia wanapambania wanawake, wanapambania watoto.
Mm. Watoto.
Hivyo basi kipindi cha Mama 255 tukaona tumkaribishe kiongozi aje kuongelea tukio kubwa kama lile, na kiukweli tumelizika.
Mm.
Nadhani watazamaji wa Star TV mmelizika, na nadhani kiongozi tunakuomba na tumejaribu kuomba utakuwa unatupangia kila mwezi kutupatia watu ambao wakuja kuelimisha umma kipindi hiki cha
Mm. Yes.
Asante.
wanawake, waje wanaelimisha kuhusu malezi ya watoto, kuhusu usalama wao na mali zao, lakini pia kujilinda wenyewe.
Usalama. Mm.
Umeona? Hivyo basi mimi niwashukuru sana.
Asante sana.
Mm.
Lakini pia Jackie, una lolote la kumalizia?
Yeah, naona kama ulikuwa kumalizia.
Nilikuwa nasema nisimalize.
Lakini nikushukuru sana mkuu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kwa kukubali wito na kuja hapa kuweza kutupa elimu. Ni matumaini yangu kwamba hata mtazamaji wa Star TV ambaye amepata nafasi ya kuweza kutazama kipindi leo ameweza kufurahi sana.
Ya kuangalia kipindi.
Hivyo basi kwa elimu hiyo ambayo umetoa, sisi kama raia tutaifanyia kazi na tutatoa ushirikiano wa kutosha ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama wa mali zangu mimi na usalama wangu mimi unaanzia kwanza mimi mwenyewe, afu then mwisho wa siku ndo napata sasa jeshi la polisi. Okay, mtazamaji wa Star TV ambao umekuwa pamoja nasi kuanzia ilivyotimu saa 5 kamili mpaka hivi sasa tunakwenda kuhitimisha kipindi. Nikushukuru kwa muda wako mzuri, lakini nikwambie haujachelewa. Kama ndo kwanza unafunga televisheni yako, nikwambie ingia YouTube, ingia Instagram, andika Mama 255, mzigo mzima utakuta uko pale umetulia. Lakini pia unaweza ukasubscribe, ukafollow, ukalike na kushare na kuweza kutupa madini mengine ambayo wewe uko nayo ili kuweza kukuletea suluhisho la kila kitu, ili kuweza kuleta jamii yenye tija, lakini pia na maendeleo katika Tanzania yetu.
Asante Jackie, tunashukuru. Hivyo basi mpaka kufikia hapo, sisi Mama 255 na wageni wetu tunawaaga, tunasema asanteni sana kwa kutuangalia, asanteni sana kwa kufuatilia kipindi cha Mama 255 mpaka hapo kesho.
Yeah.
Tunawapenda sana, tunasema kwa elini kwa sasa.
Yeah.
Asante.
Bye.
Haya.
Ngoja tupate sasa picha kiongozi kabla hujasimama. Picha ni muhimu.